Naam, habari za wakati huu na kukaribisha katika kipindi cha Tujadiliane, kipindi ambacho kinaletwa na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini Tanzania UTPC kwa kushirikiana na vyombo vya habari vya kielektroniki ambavyo vinarusha matangazo yake kutoka katika mkoa wa Mwanza. Nia na madhumuni ni kukutanisha na viongozi kutoka serikalini, katika asasi za kiraia na hata mtu mmoja mmoja ambao kwa namna moja ama nyingine wanashiriki katika kusukuma gurudumu la maendeleo la taifa letu. Wanakutana na waandishi wa habari na kujadiliana. Hii leo katika kipindi cha Tujadiliane tumemkaribisha Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilemela hapa mkoani Mwanza, Angelina Mabula. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tunakukaribisha sana.
Asante.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Majukumu?
Tunaendelea, tunashukuru Mungu.
Na mwongozaji wa mjadala huu naitwa Doto Emmanuel Bulendu na ninajumuika kwa pamoja na watangazaji kutoka vituo vya redio ambavyo watashiriki pia katika mjadala huu katika kuuliza maswali kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Angelina Mabula. Tuanze na hili Mheshimiwa Naibu Waziri. Mwaka uliopita niliona mchakato nchi nzima wa kupokea maoni, kuitazama ama kuifanyia marekebisho sijui sera ya ardhi ya mwaka 1995. Mpaka sasa tumefika wapi?
Nashukuru kwanza kwa kupata fursa hii kuja kuzungumza hapa. Sera ya ardhi ya mwaka 95 ambayo umezungumzia, ni kweli mwaka jana tulianza kuipitia upya, na tumeanza kuipitia upya kutokana na changamoto zilizokuwepo hapo awali. Kwa hiyo ikabidi sasa tuanze kuitazama upya kuweza kwenda na hali halisi ya sasa. Na katika kuitazama kwake tumehusisha makundi mbalimbali kwa nchi nzima. Taasisi mbalimbali zimehusika, wataalamu waliobobea katika sekta hiyo na hata wale wengine wenye ufahamu wa masuala hayo, lakini pia wanasheria mbalimbali ambao wanafahamu, ili kuweza kuoanisha ile sera yenyewe vizuri pamoja na sheria yenyewe ya ardhi. Kwa mchakato wake unaenda vizuri na siku za karibuni itatoka, kwa sababu ile final draft karibu imeshakamilika. Kwa hiyo tunachosubiri tuje itolewe upya na ianze kutumika.
Nini changamoto kubwa mlikuwa mnaiona katika sera hii ya mwaka 1995?
Changamoto kubwa iliyokuwemo katika sera, sehemu kubwa ilikuwa ni swala zima hasa kwenye mambo ya umiliki wa ardhi, na kulikuwa na makundi pengine yalikuwa kama yamewekwa pembeni, japokuwa sheria inaweka haibagui, lakini kuna maeneo mengine ambayo ilikuwa inaonekana kama vile kuna swala zima la zile sintofahamu ya kuweza kujua kwamba nini haki ya mtu katika umiliki wa ardhi na nini anatakiwa mwananchi wa kawaida atambue katika swala zima la umilikishaji wa ardhi, nini haki zake katika mtazamo huo. Kwa pamoja na kwamba kuna sheria, lakini kuna wengi ambao walikuwa hawawezi kuelewa sera ya nchi inasema nini. Lakini wakati huo huo lazima tunaona kwamba ile sera wakati mwingine ilikuwa inazungumzia masuala tunavyotambua sheria inavyosema kwamba ardhi yote iko chini ya umiliki wa Mheshimiwa Rais. Sasa watu wengine wanakuwa kidogo hawaelewi. Kwa hiyo lazima pia kuwa na ufafanuzi ambao unaweza kutambua nini hasa tunapozungumzia swala la umilikishaji wa ardhi, nini hasa tunapotambua kwamba rais ana dhamana ya kumiliki ile ardhi na wewe una haki gani. Lakini wakati huo huo tunaangalia mantiki nzima ya mimi kumiliki ardhi, kuna tofauti yoyote na mtu mwingine na nina haki zipi katika umilikishaji wa ardhi. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yamezungumzwa zikiwa ni changamoto ambazo sasa zinatakiwa ziondoke ili ziweze kuweka ile sera katika mtazamo mzuri.
Mmewafikia wananchi kwa kiwango gani katika kutoa maoni yao ili sera iwe inapata umiliki wa kimantiki kutoka kwa wananchi?
Imefikia makundi mengi, siwezi kutaja kwa ujumla idadi ya watu, lakini mikoa yote tumefika, sekta mbalimbali zimehusishwa, wataalamu wamehusishwa, wanasheria wamehusishwa. Na hata katika ule uchambuzi wake ilikuwa inahusisha pia na watu wa vyuo vikuu ambao walikuwa wanasimamia kuweza kujua hii sera inakwendaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimehusisha makundi mbalimbali, lakini kimekwenda na wataalamu washauri ambao wamebobea katika masuala ya sekta ya ardhi.
Achilia mbali changamoto ambazo zipo katika sera ya ardhi ya mwaka 1995 ambayo imesababisha serikali sasa inaamua kuipitia upya. Nisaidie hichi kitu. Wizara yako ina maeneo matatu: ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi.
Ndio.
Mkijitathmini kama serikali, nadhani mmepiga hatua kiasi gani katika kufanikisha malengo katika maeneo hayo matatu?
Nikianza na sekta ya ardhi, kwa kweli tumepiga hatua kubwa.
Tumepiga hatua kubwa pamoja na changamoto zilizopo, lakini ukiangalia kwa mfano sasa tunapozungumzia masuala ya umilikishaji wa ardhi kwa watu kwa maana ya utoaji wa hati pia, tulikuwa na kasi ndogo sana ya kumilikisha, lakini sasa hivi angalau tunakwenda at least kwa kama hati kama 6,000 hivi kwa mwaka, lakini ukilinganisha na zile za mwanzo ambazo zilikuwepo mpaka kufikia 2017 tulikuwa na kama hati 541,000 tu, lakini sasa tumekuwa tukiongeza. Na hata ule muda wa utoaji hati, mwanzoni unaweza ukakaa miezi mitatu minne mwaka hujapata hati. Sasa hivi tumepunguza kile kipindi, ndani ya mwezi mmoja unaweza ukapata hati yako kama hakuna dosari yoyote katika ule umilikishaji wako. Lakini pia katika sekta hiyo hiyo ya ardhi, hasa katika swala la umilikishaji, tulikuwa na wengi ambao wamekuwa na kasi kubwa katika majenzi ya nyumba zao, ambao sasa hawakujenga katika ule utaratibu ambao tulikuwa tunautarajia, lakini kishajenga unafanyaje? Hatutaki kumbomolea, hatutaki kumtia hasara, kwa sababu kasi yake imekuwa kubwa kuliko ya serikali. Kwa tunachofanya sasa ni kufanya urasimishaji, zoezi ambalo limeanza nadhani kama mwaka wa 3 sasa. Unamrasimishia ili na yeye aweze kuwa na haki ya umiliki kama wengine, na unampa na hati yake. Hii nayo ni hatua ambayo tumeifikia. Lakini pia kuna suala la umilikishaji kwenye ardhi zile za vijijini. Wengi walikuwa hawana umiliki, sasa hivi tunakwenda na kuwawezesha. Unapokuwa unammilikisha mtu wa kijijini kwa maana ya kutumia zile hati miliki za kimila, ukampimia eneo lake, ukampimia shamba lake, kasi nayo imekuwa kubwa kiasi kwamba inafanya kupunguza ile migogoro ambayo imekuwepo ya pengine wakulima na wafugaji. Maana nikisha kuwa na uhakika wa miliki yangu, nina uhakika wa mipaka na nina hati inayonionyesha kwamba hii ni mali yangu. Kwa hiyo pale nakuwa nimepunguza kasi ya mgogoro. Kwa hiyo hili nalo tumeendelea, na hasa tukiwa tunalenga katika kuhakikisha kwamba tunapima ardhi nzima, ardhi yote ya Tanzania. Na hili zoezi tunalifanya katika kupitia miradi ya majaribio kama pilot project. Kwa sasa tuko mkoa wa Morogoro katika wilaya tatu. Tunayo Ulanga, Kilombero, Malinyi, ambako ardhi yote katika wilaya hizo inapimwa na kumilikishwa. Kwa hiyo hii ni hatua moja hapo. Lakini hapo hapo katika kuondoa zile changamoto ambazo pia zimekuwepo, sasa hivi tunatoka kwenye ule mfumo wa analogia, tunaingia kwenye dijitali, na ambako sasa huku zile changamoto tulizokuwa nazo awali za kuwa na double allocation, za kuwa pengine na umiliki usioeleweka, sasa haitakuwepo, kwa sababu kila kipande cha ardhi kitakachokuwa kimepimwa, lakini hata vile vilivyopimwa mwanzo, zile data zake zote zinaingia kwenye mfumo. Napoongelea data manake ni pamoja vile viwanja vilivyopimwa kwa idadi, kwa size, lakini pia ramani za maeneo, hizo base map, lakini pia na zile topographical map ambazo zinakuwepo zitaingia kwenye mfumo. Kwa ukishaingiza kwenye mfumo, manake umerahisisha hata ule utawala wa ardhi yenyewe. Ni kwamba hautakuwa tena na hizi kelele ndogo ndogo ambazo zipo. Kwa hatua hiyo sisi tunaweza kusema kwamba tumepiga hatua katika mustakabali huo, kwamba tunaondokana na zile kero, tunaondokana na utunzaji wa kumbukumbu manually kwa kutumia hiyo analogia tunayozungumza. Tunaingia sasa kwenye mfumo wa kidijitali ambapo utamrahisishia hata yule msimamizi wa sekta yenyewe kuweza kupunguza zile changamoto ambazo zilikuweko. Nadhani hiyo nayo ni hatua. Umezungumzia swala la nyumba.
Kabla hatujaenda kwenye nyumba, naomba ni kwenye eneo la ardhi bado hapa, ni kwamba unisaidie.
Ndio.
Na nilikuona pia jana katika uzinduzi huo wa namna ya kuipima ardhi kwa mfumo wa kidijitali. Na sera ya ardhi ya mwaka 1995 imeainisha baadhi ya makundi ambayo yanahusika katika masuala mazima ya umilikaji hata ugawaji wa ardhi, kuanzia kwa rais mpaka kwa wenye viti katika ngazi ya serikali za mitaa, kwa ardhi ile ambayo ni ya jumla, achilia mbali ardhi ya ardhi, nani ardhi ambayo iko katika hifadhi na vijiji.
Ya vijiji. Ya vijiji. Yeah.
Lakini bado kuna sijui hili mnalifanyaje. Nimekuwa naona sasa hivi maeneo yote Tanzania mtu anapimiwa ardhi, lakini umezungumzia swala la watu wawili kupewa ardhi moja. Lakini ukisoma sera ya ardhi inaelekeza kabisa kwamba mwenyekiti wa mtaa anahusika katika kuanza utaratibu wa kummilikisha mtu ardhi. Lakini watu walikuwa wanapewa ardhi watu watatu, wanne katika ardhi moja. Hilo lilikuwa linatokana na nini hasa katika wizara baada ya kufanya nini utafiti?
Ya, ninachoweza kuzungumza upande huo, kuna mambo mawili naweza kusema.
Kwa sababu kulikuwa na ile tunayo ile sheria sura namba 113, ile sheria ya ardhi, na tunayo sura namba 114 ya ile ardhi ya vijiji. Sasa hawa watu wa vijiji wamepewa mamlaka ya kugawa maeneo yao. Na hii sheria nyingine inagawa pia ardhi ya kawaida ambayo iko huko kwenye maeneo ya mijini na kawaida, ambayo tayari pengine iko surveyed katika utaratibu huo. Sasa inafikia mahali ambapo sasa unataka pengine kutangaza eneo kuwa mji, lakini katika lile eneo unalokwenda, kumbuka kilikuwa ni kijiji. Pale pale mwenyekiti wa kijiji na kamati yake alikuwa na uwezo wa kugawa eneo. Sasa pale unakuta mtu mwingine tayari alishamilikishwa. Tuko katika hatua ya kutumia sheria nyingine. Sasa tunatoka kwenye sheria hiyo ya vijiji, tunaingia kwenye sheria ya mipango miji sasa, kwa sababu unaanza kufanya ile eneo kama ni eneo ambalo limetangazwa kwa ajili ya upimaji. Sasa huyu unakuta tayari alishapewa eneo lake lile. Nyinyi mnakuja kufanya upimaji, wakati mwingine haushirikishi wale watu wa maeneo yale. Unapima lile eneo na kugawia mtu. Wakati huo huo huyu ana umiliki ambao alishapewa na kijiji kinamtambua. Kwa hiyo ukienda pale wewe unataka kuchukua lile eneo, manake tayari kutakuwa na mgongano. Hiyo ni katika ile ardhi ya kijiji na pale ambapo unakuwa umetangaza. Lakini lingine ambazo kwa ardhi za mjini ni ile swala la watumishi wetu pengine kutokuwa makini kiutendaji au kuwa na ile tunasema kutokuwa waaminifu. Maanake ile hatuwezi kulikataa. Wapo wengine ambao wapo. Anajua kabisa eneo lile liko planned, lilishapimwa viwanja na walishagawiwa. Unakuta mtu mwingine alishachukua ofa miaka ya nyuma, alafu hajaweza kumilikishwa. Akatokea mjanja mwingine katikati akatoa ofa. Japokuwa sasa hivi ofa hazitoki tena. Maanake sasa hivi ukiomba unajaza fomu na unaanza process ya hati. Hatutoi ofa tena. Sasa unakuta ile ofa ya miaka ya nyuma na mtu hajapewa hati. Hapa katikati kuna mtu anaweza akacheza nazo kwa sababu ni makaratasi ya kawaida. Kwa hiyo akitempa nayo ile, anafanya process ya haraka, mtu anapata hati. Wewe mwenye ofa ya zamani unakuwa hujapata haki yako.
Lakini si hamwezi kutoa hayo yote hayawezi kufanyika mpaka kuwe kuna mawasiliano kati ya ngazi ya mtaa ambapo sera inamtambua mwenyekiti wa mtaa mpaka kufika kwenye ngazi labda za halmashauri ambapo au majiji wanapotoa hati.
Ngazi ya mtaa kumtambua ni pale ambapo pengine sasa hivi tumeishusha baada ya kuona migogoro ilikuwa mingi. Kwa mfano umeshapewa hati yako, unahitaji kwenda kujenga, si ndio? Sasa katika ujenzi ule lazima pia na yule afahamu kwamba unatakiwa kujenga nini pale, na eneo lile limetajwa kama eneo la kujenga majengo ya aina gani au liko planned kwa ajili gani. Kwa lazima afahamu hilo. Sasa huwezi tu kusema kwamba ninapoanza kumilikisha ni lazima nimuulize yule kule, kwa sababu hili ni eneo limetangazwa, ni surveyed area ambayo inatakiwa kupimwa viwanja. Sasa napokuja kugawa ni watu wa halmashauri wanapima lile eneo na kuanza, na wanapogawa hawagawi hivi hivi, wanatangaza. Kwa hiyo ukitangaza mtu anakwenda anaomba, akiomba anapewa. Sasa nikishapewa mimi manake nina haki ya kumiliki ile. Sasa huwezi kujua kwamba kuna mtu mwingine pale kama hana ile nyaraka halali. Mimi nitahesabika ni mmiliki halali kwa sababu nimetumia process ya kawaida kuweza kupata, sijatumia mlango wa nyuma. Na nasema mlango wa nyuma kwa sababu ndio umekuwa umetugonganisha katika masuala ya double allocation kama ambavyo umeongea. Kwa hiyo ninachosema, mwenyekiti wa mtaa nafasi yake sehemu kubwa ni kuwa na ule uhalali wa kutambua watu wake katika eneo lile. Na hata mtu akipewa kiwanja yeye atamtambua, si ni mtu wake wa kawaida. Kwa hiyo hilo linatokea tu pale ambapo kunakuwa na mchezo ambao haukuwa mzuri katika kutoa kiwanja. Lakini kama imefuata taratibu zote huwezi kukutana na mgogoro huo.
Okay, tutakufika kwa waandishi wataanza kukuuliza maeneo ya kisekta hayo. Labda kabla sijaenda kwa waandishi kweli nisaidie hili. Umeeleza vizuri sana jinsi utaratibu unasema rais ndio ambaye anamiliki mmiliki mkuu wa ardhi Tanzania kwa mujibu wa sera na sheria. Na hata sera ya ardhi imeeleza wasaidizi wa rais katika umiliki na ugawaji wa ardhi, ikiwataja mpaka rais, kamishna, wenyeviti wa mitaa wamo mle ndani.
Yeah.
Nisaidie hili, naliona Tanzania nzima hili. Mtu anamilikishwa ardhi na wizara yako. Kesho inakuja labda wizara ya miundombinu inamwambia hili ni eneo la barabara. Au kesho kutwa wanakuja watu wa wizara ya muungano na mazingira, watu wa Nemc, wanamwambia umejenga sehemu ambayo sio. Huwa najiuliza mgongano kama huu serikali mbona amuumalizi?
Siwezi kukiri au siwezi kukataa, lakini katika taratibu zote katika upangaji miji unapopanga ni lazima utakuwa umeweka maeneo yanayotakiwa kupita barabara, kupita miundombinu ya maji, sijui kupitisha njia ya umeme, reli, vinakuwepo katika utaratibu wa kimipango miji. Maanake ni kwamba umepanga mji wako vizuri na utakuwa na barabara za ukubwa kadhaa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna maeneo ambayo kila sheria inasimama kwa utaratibu wake. Sio kwamba pengine kuna ile inayo supersede nyingine. Kila sheria inaheshimika katika utaratibu wake. Watu wa barabara wana sheria zao, wana mipaka yao. Watu wa reli nao wana sheria zao, wana mipaka yao. Ardhi na tuna sheria zetu lakini kuna mahali ambapo sheria hizi zinatakiwa kuwa harmonized katika kiutendaji. Kwa maana wewe umeniulizia habari ya kwamba watu wanajenga mahali alafu baadaye inatokea kitu kama hicho. Hii inatokea pale ambapo, kwa mfano nitolee mfano wa reli ambalo ndo sasa hivi liko limechipukia. Sheria ambayo inaongoza mfumo mzima wa reli imeweka bayana mipaka ya upana wa reli, na kama sikosei, kama nitakumbuka vizuri, ni kama mita 60, 30 upande huu, upande huu 30. Lakini katika maeneo ambayo yana station imekwenda mbali zaidi, ni kitu kama futi 400, futi kama 400 ambazo zinakwenda kwenye mita 120 kwa sababu ya kuweka na miundombinu ya reli pale. Kwa hiyo unakuta hiyo ipo tayari. Sasa pale kwa mtu wa ardhi hawezi kutoa kibali cha mtu kujenga, I mean kutoa kiwanja pale kwenye eneo ambalo liko ndani ya hiyo mipaka ya reli, kwa sababu tayari kwenye mipango ya kawaida inakuwa ipo. Pale unapokuta pengine, manake hata hiyo wameanza habari ya kuvunja, sisi kama wizara hatujapokea malalamiko yoyote kwamba alipewa hati na nini alafu kabomolewa. Hatujapokea hilo. Lakini kuna watu ambao wamejenga katika maeneo na wakitambua lile ni eneo la reserve kwa ajili ya reli. Sasa mtu kama huyo akiingia kwenye eneo kama hilo, mimi mtu wa ardhi sihusiki, kwa sababu kaenda mwenyewe na akitambua kwamba hii iko hivi. Aidha yeye kwa kutaka mwenyewe au kwa watumishi ambao si waaminifu na wakamhakikishia na kumthibitishia kwamba lile eneo ni salama, anaweza kujenga.
Kwani ujenzi unaendaje, Mheshimiwa Naibu Waziri? Mtu anaanza kwa kupewa hati ya ardhi ambayo inatoka kwenye wizara yenu, anapewa hati ya kujenga ambayo ipo kwenye wizara yako.
Kwenye eneo, yeah.
Sasa inakuwaje baadaye anakuja kuondolewa?
Ndio nimekuambia katika umilikishaji au katika mipango miji, unapopanga matumizi pia ya maeneo yaliyokuwa kimipango miji, hayo maeneo yanakuwa yapo, yametengwa na yanafahamika. Sawa. Na wanapochora michoro ya ramani za kawaida za miji, hayo maeneo kama ni barabara inakuwa imeonyeshwa, kama kuna reli inakuwa imeonyeshwa. Na unapokwenda kumpa mtu hati ya kiwanja ambacho kimepimwa, unaridhika kwamba hapa ni eneo salama na linakuwa salama kulingana na michoro ilivyo, si ndio? Kwa hiyo anapewa hati yake ya umiliki kama kawaida na anapewa vibali vya ujenzi, anajenga.
Hivi kabla sijaenda huko, nisaidie hili la mwisho hili.
Aha.
Hili linatokana na nini? Kwa sababu sera ya ardhi iko wazi.
Aha. Ndio.
Kuna mwenyekiti wa mtaa, yuko kamishna wa ardhi, yuko waziri wa ardhi, yuko rais ambayo ninyi mnamsaidia. Mtu anakwenda kujenga sehemu ina mwenyekiti wa mtaa. Mtu anakwenda kujenga sehemu, eneo hilo lina kamishna wa ardhi, lina wataalamu wa ardhi kutoka kama sio katika halmashauri ya miji, manispaa ama jiji wapo. Inakuwaje mtu anajenga mpaka anafika juu, mwenyekiti wa mtaa yupo, anakaa, anamtazama na anawajibika kwenu? Hakuna mawasiliano manake.
Siwezi kulikataa au kulikubali moja kwa moja. Tatizo ambalo lipo katika hapa tumefikia kwa sababu ya watu kutotimiza wajibu wao. Kwa mfano, kama we ni mwenyekiti wa mtaa, una taratibu zako za kazi ambazo umepewa, na tunategemea yeye pale katika lile eneo ndio mlinzi wa usalama katika eneo lile. Kwa maana ya kwamba tunaposema kamati ya ulinzi na usalama, sijui mwenyekiti wa kamati hiyo sio tu kwa DC au RC, hata mwenyekiti wa mtaa kule kwake. Na mambo yote yale yanapofanyika anatakiwa yeye ayaangalie, ayaratibu, aweze kujua. Sasa kama linafanyika kwenye mtaa wake, na hajasema lolote, maanake pia hatoshi. Kwa sababu ukiangalia gepu iliyopo kutoka kwa mkurugenzi au kwa mkuu wa wilaya au wa mkoa mpaka kufikia hapa chini, pana gepu kidogo, na kila mmoja ana majukumu yake. Sasa wewe wa chini usipotimiza wajibu wako, matokeo haya yataharibika, hata huyu wa juu ataonekana hafai. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kasi ya watu katika kufanya shughuli za maendeleo imekuwa ni kubwa ukilinganisha na kasi ya serikali katika kufanya zoezi zima la upimaji na umilikishaji.
Na hiyo kasi mnaiona kama serikali?
Tunaiona kama serikali, ndio. Kwa hiyo kasi ya maendeleo kwa watu imekuwa ni kubwa kiasi kwamba hana subira tena. Anajua mimi na kiwanja nimeshapewa au nina eneo langu ambalo bila kujali limepimwa halijapimwa, lakini anatambua ni la kwake, naye anataka kujenga nyumba pale. Sasa mtu wa kwanza ambaye alitakiwa aanze kuisimamia ni yule mwenyekiti wake wa mtaa, kwa sababu anaanza kuchimba msingi na nini, anamuona. Unaona? Sasa ile kasi imekuwa ni kubwa kiasi kwamba nyenzo tulizo nazo kama serikali katika kasi ya upimaji haiendi sambamba na kasi ya wananchi katika kujiletea maendeleo. Hilo tunaweza tukalikubali kwamba ni tatizo ambalo lipo. Na ndio maana ni kama nilivyosema mwanzoni kwamba kwenye zoezi ambalo tunafanya hili la urasimishaji ni kutokana na wananchi kuwa wamekwenda kwa kasi na wamejenga pale, huwezi kusema leo nambomolea. Na kama ulikuwa huna mpango kabambe wa eneo lile, manake ni kwamba huna njia nyingine isipokuwa ni kumilikisha, alafu baadaye aweze kuwekewa miundombinu ya kuweza kumpa huduma katika maeneo yale. Lakini ukienda kwenye mji ambao tayari kuna mpango kabambe, kasi hiyo hatuwezi kuikubali kwa sababu utakuwa unajenga kinyume na utaratibu. Matokeo yake ni lazima tutakuvunjia, lazima tutakusimamisha na ni lazima hatua zitachukuliwa.
Kipindi Tujadiliane kinachoendeshwa na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini Tanzania UTPC kikishirikiana na vituo vya redio vinavyorusha matangazo yake kutoka mkoani Mwanza. Na leo mgeni wetu ni Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angelina Mabula, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza. Ndio tunazungumza naye hii leo. Tumeanza kwa ufupi katika eneo la ardhi, nipate sasa maswali kutoka kwa waandishi. Tuanze na utajitambulisha jina, chombo unachotoka na swali kwa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana mwongozaji. Naitwa Martin Nyoni natoka Radio SAUT FM Silio. Nimesikia katika maelezo ya naibu waziri amepata nafasi ya kugusia swala zima kwamba kumekuwa na upimaji wa ardhi, zoezi ambalo linaendeshwa nchi nzima, lakini nikataka nifahamu ama kuna swali ambalo nimelipata kutoka hapo. Ndani ya mipaka ya Tanzania tumeshuhudia kumekuwa na makazi holela holela, watu wakijenga katika maeneo hasa ambayo si stahiki. Lakini akizungumza katika wasaa wa kipindi cha Tujadiliane, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, na mnukuu, alisema kuna mpango wa kulifanya jiji la Mwanza pamoja na jiji la Arusha kuweza kufanana ama kuwa sawa ama kuweza kufikia ardhi ya Singapore jinsi ambavyo ilivyo. Je, mpango huu ni wa kitaifa ama kuna master plan ya taifa katika kuhakikisha makazi haya yanaboreshwa zaidi, ama kila mkoa utakuwa unapita njia yake? Ndugu waziri.
Asante Martin kwa swali lako hilo na kukaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri kwa swali la Martin kutoka Radio Sauti.
Asante. Kwanza mimi ni shukuru kama mkuu wetu wa mkoa na ndoto za kufanya mji wa Mwanza kuwa kama jiji la Singapore. Katika swala zima la uendelezaji miji, unapokuwa na mpango kabambe, ni kila mkoa au kila wilaya au kila mji, kwa sababu mpango kabambe uko kwenye miji, majiji na kwenye hii miji midogo. Ni mpango ambao unaandaliwa na watu wa eneo husika, lakini ukihusisha wataalamu. Wataalamu wanaweza kawa ndani au wanaweza kawa wataalamu wa nje. Mnapanga mji wenu kutegemeana na nini mnataka uwe, namna gani mnataka uwe. Kama mnataka mji wenye magorofa, mnataka mji, lakini katika kufanya hiyo mipango kabambe, manake unapanga mji wako kwa miaka 20 30 ijayo. Kwa hiyo unaweka utaratibu wa kila matumizi ya ardhi katika eneo lako. Na unavyoiona ardhi inavyokuwa ndogo, utaweka maeneo, utataka magorofa yawe kama ya Singapore wanavyosema, utataka maeneo ya reserve, utataka maeneo kwa ajili ya burudani, kupumzika. Kwa hiyo ni mipango ambayo inapangwa kutegemeana na mji wenyewe. Hatujawa na mpango wa kitaifa kwamba tutaupanga kwa kufanana.
Lakini kuna namna ambavyo miji inavyokuwa inakuwa na utaratibu wa kuweza kuwa na mipango ambayo itawapa dira ya kipindi fulani mji wao wanataka uwe namna gani.
Kwa hiyo ni mipango ya mkoa kwa mkoa, sio ya kitaifa.
Sio ya kitaifa kwa maana hiyo, kwa sababu unapopanga mji wako unaweza ukapanga unataka uwe kama Dubai, alafu mtu wa Shinyanga anataka iwe kama Singapore. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa sawa katika maeneo hayo. Lakini mnaupanga kwa maana ya kwamba kuepusha hii ujenzi holela unaoendelea. Ukisha kuwa na mpango ule, manake ukitaka kuendeleza ni lazima iende sambamba na mpango mlionao. Na ndio hiyo inafanyika katika jiji la Arusha, Mwanza, Dar es Salaam na miji mingine kama Mtwara, Singida tumezindua juzi. Kwa hiyo kila mji unakuwa na mpango wake ambao lakini unakwenda katika taratibu za sheria ya mipango miji pia.
Asante. Ni swali hilo la Martin Nyoni kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia Radio Free Africa na Kiss FM kwa upande wa nchi nzima na hapa Mwanza kwa vituo vya redio ambavyo vinatangaza kutoka hapa Mwanza. Ninamwona Ton kutoka Metro, karibu sana.
Asante Doto, nina swali kwa Mheshimiwa Naibu Waziri na mimi nitajikita kwenye maeneo ya wazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika maeneo haya ya wazi kumekuwa na uvamizi ambao umekuwa ukifanyika. Tukiangalia maeneo mengi ya wazi katika mikoa ya Mbeya, Dodoma na hata Mtwara pamoja na Dar es Salaam kumekuwa na uvamizi mkubwa wa maeneo ya wazi. Sasa nikiangalia ripoti ya CAG ya mwaka 2011-12 na mwaka 2015-16 inaonyesha kwamba kuna tatizo kwenye wizara. Wizara, halmashauri nyingi hazina hati miliki, kiasi kwamba hata mkifungua kesi kudai maeneo haya ya wazi mmekuwa mkishindwa kutokana na kasoro hii. Lakini imebainika kwamba pia watendaji kwenye halmashauri si wa kutosha, kwa hiyo ukaguzi haufanyiki mara kwa mara. Nilikuwa nataka kujua Mheshimiwa Naibu Waziri, mmefikia wapi mpaka sasa kuweza kuhakikisha haya maeneo ya wazi mnaendelea kuyalinda yasiendelee kupotea kama yanavyopotea kwa hivi sasa? Na je, swala la usaili wa maeneo haya ya wazi limefikia wapi? Asante.
Asante sana Ton Alphonse kutoka Metro. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Naibu Waziri, sera ya ardhi inaiweka ardhi ya kijiji, ya hifadhi na ya ziada. Hasa anayozungumza Ton ni eneo lilo la ardhi ya hifadhi.
Yeah. Kwanza mimi nimshukuru Tony kwa swali, ameuliza swali moja zuri na ambalo limekuwa ni changamoto katika maeneo mengi. Swala la maeneo ya wazi kuvamiwa, hilo ni kweli na yamekuwa yakivamiwa sana. Lakini katika mtazamo huo kama serikali tumegundua, na katika kugundua sasa kila ambako ukimwona waziri amekwenda, ukimwona naibu waziri amekwenda, mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa wilaya, tunajaribu kwanza kuhamasisha halmashauri husika zihakikishe, si halmashauri tu na taasisi zingine, zihakikishe maeneo ambayo zinayamiliki kihalali yawe na hati miliki. Kwa sababu maeneo mengi hasa ya taasisi za umma, mashule na maeneo mengine yamekuwa hayana umiliki halali. Ni yale mazoea tu, najua mimi Bulendu eneo langu ni hili, najua mpaka wangu uko hapa. Lakini akatokea mwingine katoka zake huko alikotoka akafika pale akaanza kuingiza mipaka kidogo kidogo, nakuta mambo tayari yamebadilika, watu wanavamia. Kwa hiyo tunahamasisha sasa hivi halmashauri zote na taasisi zote zipime maeneo yake na kuchukua hati. Hilo la kwanza ambalo litapunguza swala la uvamizi. Lakini pia tumeenda mbali, tumewataka sasa, tumezitaka halmashauri zote zihakikishe katika yale maeneo yake zinatoa ramani za maeneo ambayo yanamilikiwa katika maeneo yao ya halmashauri, ili yule mwenyekiti wa mtaa kule na kamati yake na mtendaji waweze kuyatambua na kujua hili eneo ni la wazi, hili eneo ni la zahanati, hili eneo ni la shule, ili aweze kubaini na awe sehemu ya ulinzi, kwa sababu eneo liko kwako na unajua hapa ni kiwanja cha watoto kucheza, lakini kama huwezi kulilinda mpaka linavamiwa na wewe unashiriki, na kwa sababu wenye vitu wengine wanashiriki katika kugawa maeneo. Kwa hiyo kama unashindwa kufanya kazi hiyo, manake sasa tunataka tubadilishe utaratibu. Kama eneo limetengwa na linavamiwa na wewe upo, manake wewe pia ulipo pale hutoshi, umeshindwa kulinda eneo lako. Kwa hiyo tunasisitiza pia wao wawe sehemu ya ulinzi wa maeneo.
Na ni kweli Mheshimiwa Waziri, unaenda kwenye ofisi za serikali za mitaa, tumejaribu kufanya tafiti kwa mkoa wa Mwanza na baadhi ya maeneo nchini Tanzania.
Kwa hiyo ndio. Ndio.
Karibu 98% za ofisi za wenyeviti za mitaa hazina ramani za maeneo wanaoyaongoza. Matokeo yake imekuwa ndio mgogoro kama huu unaojitokeza, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ndio maana nimesema kama wizara tumeliona. Nadhani mtaona mwaka jana mwezi wa 3 kama sikosei, waziri alizindua utoaji wa ramani kwenye mitaa yetu. Nadhani alianza na mkoa wa Dar es Salaam akiwapa, na unapozindua kitaifa kule, manake tunategemea sasa lishuke, sio kwamba tutakwenda kila mahali kuzindua. Kwa hiyo tunapofanya hivyo tunawahamasisha. Kwa hata tunapokwenda kwenye ziara zetu tunawakumbusha kwamba wanatakiwa watoe ramani kwa watu wao, lakini sio kumpa ramani tu. Ile ramani unatakiwa umpe na umwezeshe kutambua kwamba ile ramani inasomekaje, wapi kuna eneo la wazi, wapi kuna makazi, wapi kuna maeneo ya biashara kwenye lile eneo lake, ili aweze kutambua. Hata kama mtu anakuja kujenga kwenye eneo, kwanza awe na kibali ambacho kitakuwa kimethibitishwa, lakini pia anachokijenga kiende sambamba na mpango ulioko kwenye eneo lile. Kwa hiyo hii itatusaidia sisi katika kuondoa kero hii ambayo inakuwepo na katika kuondoa masuala ya uvamizi. Na hili sasa tunasema taasisi yoyote au mmiliki yoyote ambaye atazembea kuchukua hati ya eneo lake na kulipima pengine apate, hawezi kumlaumu mtu yeyote, kwa sababu once ukishapimiwa ukapewa na hati, sio tena mimi nina wajibu wa kukulindia eneo lako, ni wewe mwenyewe kuhakikisha unalilinda, halivamiwi na linaendelezwa kwa kadri ambavyo tumekubaliana katika utaratibu.
Tony anasema watumishi hawatoshi.
Watumishi ni kweli hawatoshi, ni halali hawatoshi. Kwa kweli tuna upungufu mkubwa zaidi ya 40% katika watendaji wa sekta ya ardhi. Na hata ukichunguza tu kwenye halmashauri zetu, hakuna halmashauri hata moja ambayo inajitosheleza. Maana mimi nimezunguka kanda hii mikoa yote, nimekwenda mpaka kusini kule, hakuna halmashauri ambayo inajitosheleza kwa watumishi wa ardhi. Lakini nina imani sasa hivi kadri mchakato unavyokwenda na baada ya zoezi la watumishi hewa kuwaondoa, tuna imani tunakwenda kuziba mapengo ambayo yapo. Hata kama hatazibwa kwa 100%, lakini wale wataalamu wahusika wa sekta yenyewe tutahitaji kuwapata. Na katika kuondoa pia utata huo, sasa hivi tunaimarisha ofisi zetu za kanda.
Naona maelezo yako yameibua swali kutoka kwa Maganga kutoka, utajitambulisha waziri akupate vizuri kwa
Naitwa Maganga kutoka Living Water Radio. Nataka nifahamu Mheshimiwa Naibu Waziri, utaratibu wa hawa mawakala wanaosimamia zoezi la upimaji wa ardhi kwa wananchi ukoje, utaratibu wa kuwapata, hilo la kwanza. Lakini la pili, kumekuwa na migogoro mingi sana baina yao na wamiliki wa ardhi, kwa maana ya kwamba wakati mwingine huwa wanaenda kupima ardhi bila kuwashirikisha watu wa maeneo hayo. Kwa mfano, labda mimi anakuja kupima kwangu, mimi sina taarifa, na juzi tulishuhudia wewe mwenyewe ukisimamisha kuendelea kufanya kazi kwa huyo wakala ambaye alikuwa akisimamia hilo zoezi kule Kahama. Sasa utaratibu unatakiwa uweje na upewaji wa zabuni ya upimaji ukoje ili wananchi waweze kufahamu?
mawakala tunawapataje?
Nitalieleza kidogo alafu nitaomba mtaalamu atasaidia kufafanua.
Asante.
Tulichofanya sisi kama wizara ni kutambua makampuni mbalimbali ya watu binafsi ambao yako kwenye sekta hii ya ardhi, hasa kwenye swala zima la upimaji. Kwa hiyo tumewatambua na kuorodhesha. Tunayo yanafikia nadhani kwenye 58 sasa. Tumewatambua na kuyapeleka katika halmashauri zetu, kwamba tunapofanya hili zoezi la urasimishaji au kwenye zoezi la upimaji, halmashauri waweze kuyatambua kwa sababu yako yameandikishwa, yanafahamika. Kwa hiyo halmashauri zinayatambua na zinayapa kazi kutegemeana na hitaji lao kama halmashauri. Kwa sisi tunachozingatia ni kwamba kampuni ile inatambulika ndani ya wizara, kampuni ile imesajiliwa kisheria na kampuni ile inayo uwezo wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hayo ndio ya kwetu ya wizara. Lakini linapokuja kwenye halmashauri, wana hiyo kazi, sasa ni jukumu la halmashauri na kampuni ile. Lakini pia kampuni hiyo hairuhusiwi kwenda kufanya zoezi la upimaji pasipo kutambulishwa na halmashauri husika. Kwa lazima ile halmashauri husika ikatambulishe Lile kampuni kwenye lile eneo atakalokwenda kufanyia kazi. Sasa kama kuna kutokea mtu kufanya kazi bila kupitia kwenye taratibu hizo, sasa kwa sababu tunaye mkuu wa kitengo cha ardhi, idara ya ardhi manispaa ya Ilemela, na ametolea mfano wa Ilemela, nadhani atatusaidia walipatapataje huyo mtu ambaye pengine ameingia mahali sio. Na mimi kweli nilisimamisha baada ya kuwa nimepata malalamiko yale na kuona kwamba pengine kulikuwa na sintofahamu pale. Sasa atatusaidia kwa sababu analifahamu.
Asante. Na bahati nzuri mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mheshimiwa Naibu Waziri amefuatana na timu ya wataalamu kutoka katika idara ya ardhi ambao watakuwa wanatoa ufafanuzi katika baadhi ya maeneo ambayo yatahitaji ufafanuzi kutoka kwa wataalamu wenyewe. Tunaomba tukaribishe ufafanuzi ama nyongeza ya majibu kutoka kwa wataalamu kutoka katika wilaya ya Ilemela ambao wamefuatana na Mheshimiwa Naibu Waziri Angelina Mabula.
Asante. Kwenye swala la makampuni ya upimaji kwenye hasa maeneo ya urasimishaji nitaongelea. Kwanza kabisa inatakiwa mtaalamu wa mipango miji akakague eneo linalokusudiwa kufanyiwa huo upimaji, kwa maana ya kwamba ajiridhishe kwamba hilo eneo linakidhi kufanyiwa upimaji, kuangalia uwiano wa matumizi ukoje mahali pale, kama tulivyoongea swala la maeneo ya wazi kwamba yamevamiwa. Kwa hiyo mtaalamu wa mipango miji anapokwenda pale lazima aone kwamba maeneo ya wazi yanakuwepo kwenye eneo lile pamoja na huduma nyingine muhimu. Na kama endapo wananchi wamevamia eneo la wazi mahali ambapo tayari mpango ulikuwepo, yani mchoro ule wa mipango miji ulikuwepo tayari, halafu wananchi wamevamia eneo la wazi, wamejenga, taratibu za urasimishaji, kwanza lazima lile eneo walitafutie mbadala, ndipo upimaji uweze kufanyika. Kwa hiyo baada ya mtaalamu wa mipango miji kujiridhisha kwamba upimaji unaweza kufanyika mahali pale, hatua inayofuata ni kupata sasa kampuni la kwenda kupima. Na kampuni lile lazima likaguliwe kujiridhisha kwanza limesajiliwa kama alivyoongea naibu waziri, na kujiridhisha kwamba lina uwezo wa kufanya kazi hiyo, kwa maana ya vifaa wanavyo kweli na manpower wanayo ya kutosha. Na kisha kampuni linaingia mkataba na ule mtaa husika au kijiji kile wanachokwenda kufanya upimaji huo. Lengo ni kuwa na usimamizi wa karibu kati ya kampuni na wizara. Kwa maana hiyo, mtaalamu wa halmashauri hiyo atahusika kusimamia ile kampuni kwamba inafanya kazi kwa utaratibu unaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo utaratibu ndio huo, na endapo taratibu zitakuwa zinakiukwa na ile kampuni, basi wataalamu watamwarifu mkurugenzi na mara moja upimaji wa hiyo kampuni utasitishwa.
Sasa zoezi hili la usitishaji amelifanya Mheshimiwa Naibu Waziri. Hizi taratibu zote inawezekana hazikufikiwa ama hazikupitiwa mpaka kuweza kupata msimamiaji wa hiyo kampuni ambayo mheshimiwa aliisimamisha. Kuna shida hapa katikati.
Mpaka Mheshimiwa Naibu Waziri akafikia kusimamisha, lazima aliona kwamba yapo mapungufu, na yeye kama msimamizi wa wizara husika anayo mamlaka ya kufanya hivyo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kuna maeneo mengi yana wasimamiaji wapimaji wa ardhi ambao inawezekana wamepata nafasi hizo ki ujanja ujanja. Kuna haja ya Tanzania nzima kuanza kufanya ukaguzi upya sasa.
Kama alivyoongea naibu waziri, kuna upungufu mkubwa pia wa watumishi. Kwa hiyo inawezekana mahali hapo hakukuwa na watumishi wa kutosheleza kwa maana ya kada zote. Kuna afisa mipango miji anatakiwa awepo, mpima wa ardhi awepo, mthamini na maafisa ardhi. Inawezekana kukawa hiyo timu haijakamilika, kwa maana hiyo kunakuwa kuna upungufu.
Kwa hiyo zoezi litaanza upya sasa, eh?
Baada ya kufanyika marekebisho yanayotakiwa, zoezi litaendelea kama kawaida.
Aya, asante. Naomba kuna maelezo ya naibu waziri na mtaalamu kutoka wilaya Ilemela, naona yana maswali ya nyongeza. Nadhani ni hivyo kwa waandishi. Nianze na utajitambulisha kama ni nyongeza katika haya maelezo. Aha.
Ambayo pia yataibua swali jingine ambalo nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri atatusaidia.
Sawa.
Kwenye swala hili hili la kuanzia hiyo zabuni zinavyokwenda na
Ajitambulishe ni nani?
Angependa kufahamu.
naitwa Sharbana Abubakar, niko Kiss FM. Na nilichotaka kufahamu kwenye swala hilo hilo la ugawaji na urasimishaji ambalo pia linahusisha na maeneo yanayohusu wawekezaji, kumekuwa na migogoro ambayo inahusisha wizara mbili tofauti, tukizungumzia Wizara ya Ardhi Nyumba na Maendeleo ya Makazi na Wizara ya Nishati na Madini kwa upande wa kanda ya Ziwa. Kwa mfano kuna kesi za mkoa wa Mara ambapo unakuta mwekezaji ameingia eneo ambalo lilirasimishwa kwa namna moja ama nyingine, kuna watu wameweka makazi yao. Mgogoro unaokuja hapo, nani mwenye haki ya kufanya nini kwa kipindi hiko? Ningependa kupata maelezo ya ziada kuhusiana na hilo.
Asante Sharbano, tuchukue labda yote maswali naibu waziri uje uyajibu kwa ujumla, si ndio?
Okay, sawa.
Sawa, twende, jitambulishe naibu waziri aweze kukufahamu tena.
Naitwa Lazaro Lam Anton, natokea HSLFM. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika majibu yako ya awali umesema kwamba makampuni haya ya upimaji yanatambulika na wizara na yanatoka ndani ya wizara, lakini makampuni haya ya upimaji yanakuja na bei tofauti. Sasa hapo nilitaka kujua kwamba makampuni haya yanapotoka ndani ya wizara yanatoka yakiwa na bei elekezi ama kila kampuni inakwenda kupima viwanja likiwa na bei yake tofauti.
Asante, kuna yamekwisha, si ndio? Naam, Mheshimiwa Naibu Waziri Sharbano Abubakari angependa kufahamu mgogoro unaojitokeza katika umilikaji wa ardhi pale wizara mbili zinapokuwa zina maslahi katika ardhi hiyo hiyo, na Lazaro angependa kufahamu hizi bei, makampuni yanapokuja yanakuwa kila kampuni lina bei yake. Je, kuna bei elekezi kutoka serikalini? Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Yeah, nadhani nitajibu kwa sehemu alafu nyingine nitamwomba kamishna atasaidia. Kwenye swala la uwekezaji ambapo anasema kuna mgogoro kati ya wizara hii itakuwa ni ya nishati na madini pamoja na wizara ya ardhi. Tutambue madini yana sheria yake na ardhi ina sheria yake. Na katika umiliki, mmiliki wa ardhi anamiliki ile surface, kule chini sio kwake. Sasa inapokutana katika hali ya namna hiyo, ni lazima pia pale kuna mtaalamu atasaidia ambacho kinapewa kipaumbele ni kitu gani, kwa sababu tunapozungumzia sheria mbili ambayo kila mmoja anakuwa pia na uhalali wa kumiliki, na tunatambua mmoja anamiliki eneo la juu na lile la chini sio la kwake. Sasa ukikuta mtu mwingine kapewa eneo ambapo tayari kuna watu, kunakuwa na kamgogoro fulani, lakini mtaalamu atalieleza kwa uzuri na kwa upana zaidi namna ya kuweza kusuluhisha mgogoro kama huo unapokutana nao. Swala la hawa wapimaji kutambulika na wizara, ni wazi kuna bei elekezi ambayo waziri aliitoa. Na katika kuitoa ilitokana pia na wao wenyewe pia katika kuchangia na kwa kutumia wataalamu wengine. Kwa sababu zoezi la upimaji wizara inafanya. Lakini katika upimaji kuna maeneo mengine ambayo wizara imefanya kama kupima, bei zake ziko chini ukilinganisha na mwekezaji wa kawaida au kampuni. Tukichukulia mfano wa Kigamboni, kule wanauza mpaka siku ya mita moja 15,000, 20,000 mpaka 25. Wakati huo wizara imepima kule inauza kwa siku ya mita moja shilingi 7,000. Sasa ilipofikia stage ya namna hiyo, wizara ikasema lazima hapa kuwe na bei elekezi. Walete nini zile gharama zao wanazotumia mpaka inamfanya aweze kuuza kwa bei kubwa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo lilifanyika, wakaleta likawa linapitiwa katika wizara, nalo sheria wataendelea kulifafanua. Kwa hiyo katika utaratibu ule tukawa tunajiuliza kwa nini yeye auze kwa gharama kubwa wakati zoezi analolifanya ndilo hilo hilo na wizara imefanya, lakini gharama zake hazifiki hata shilingi 10,000 kwa siku ya mita. Kwa hiyo hapo kukaonekana kuna namna ambayo inakwenda kuwa tofauti kidogo. Lakini katika kuondokana na hili sasa, kuna mswada ambao utakuja ambao ni wa sheria ya uendelezaji milki, ambao sasa hawa watu watabanwa na sheria hiyo, kwa sababu huwezi kuwa unajipangia gharama unavyotambua wewe. Ni kwa sababu pia hapakuwa na chombo kinachoweza kuwaratibu. Wameibuka katika zoezi hili na ni msaada mkubwa kwa serikali, kwa maana kwamba wanasaidia katika upimaji wa maeneo, lakini tatizo lao linakuwa ni gharama. Sasa ule mswada utakapopita na kuwa sheria, tutakuwa pia tumepata namna nzuri ya kuweza kuratibu zoezi hili ili kuondokana na hizo kero zinazokuwepo sasa. Na mswada ule huko umefikia katika hatua nzuri, karibu utaingia bungeni ili tuweze kupata sheria ya uendelezaji milki, ambayo sasa huko utakutana na masuala ya uuzaji wa majenzi hayo ya uendelezi, kuna masuala ya kodi za mapango na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukishaliweka sawa lile, Hili hatutakuwa nalo na mgogoro tena. Ni wewe kweli kuna changamoto. Sasa nimuombe kwa ruhusa yako pale Shewio azungumzie hasa kwenye swala zima la sheria ya ardhi na madini, ambapo unakuta kunakuwa na hiyo migogoro.
Asante sana kwa ufafanuzi kuhusiana na swala la Sharbano Abubakari kutoka Kiss FM. Mtaalam.
Ya, nashukuru kwa swali hili zuri. Nashukuru na Mheshimiwa Naibu Waziri kunipa hii nafasi. Ya, tuna sheria zetu za madini na ardhi hazikinzani. Sheria inatambua mtu anapopewa milki ya ardhi, whether hata kama ana hati au hana hati, kwamba ni mmiliki wa ardhi. Neno ardhi linaondoa madini, vito, mafuta, gesi, hivi haviko kwenye sehemu ya anachomiliki. Sasa hivi ni mali ya umma, umma wote. Lakini sheria yetu na sheria ya madini ambayo inasimamia hivi vitu vingine iko wazi. Inasema pale ambapo serikali itakuwa imempa mtu mwingine haki ya kuchimba madini au hivyo vitu vilivyovitaja ambavyo sio sehemu ya ardhi, ni lazima kwanza ahakikishe kwamba haki za wale wamiliki wa ardhi waliopo asili au hata wenye hati zinaondolewa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ambayo imetaja vizuri sana kifungu cha 3G kwamba ni taratibu zipi zitumike kumwondoa mtu kwenye ardhi kwa sababu yoyote iwayo ili ya maendeleo na matumizi ya umma.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo ambao tumeupata. Tunakwenda eneo la nyumba nadhani sasa. Eneo la nyumba, karibu, wakati nao ukiwa ndio unakwenda hivyo. Karibu jitambulishe kwa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Naitwa Yusufu Magasha, natoka Radio Free Africa. Mheshimiwa Naibu Waziri, miaka ya nyuma serikali ilikuwa na nyumba zake na angalau 80% ya watumishi wa umma walikuwa wakiishi kwenye nyumba hizi. Lakini wakati huu serikali ikiwa na watumishi karibu milioni 1, kero kubwa kabisa kwa watumishi ni kukosekana kwa makazi. Je, mna mpango wowote pengine wa kuhakikisha makazi yanakuwepo kwa watumishi waliopo wa umma, na kama hili lipo ni mpaka lini pengine mmejiwekea kwamba watumishi wawe na makazi rasmi ya serikali?
Eneo la nyumba za watumishi. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante, kwanza nimshukuru kwa swali zuri na imekuwa ni concern pia hata kwa watumishi wenyewe. Naomba niseme tu kwamba serikali hapo awali na mpaka sasa tunaendelea, tulikuwa na wakala wetu wa majengo ambao ndio walikuwa wakifanya shughuli nzima ya kujenga nyumba za watumishi, kwa maana ya nyumba za serikali. Lakini baada ya kuona pia hitaji ni kubwa, sasa hivi tunayo kampuni ya Watumishi Housing ambayo pia ni taasisi ya serikali, nayo inafanya kazi ya kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi. Sasa yenyewe inajenga nyumba kwa kukopesha watumishi, badala ya mtumishi pengine siku zote kuwa amepanga kwenye nyumba ya serikali, akitoka pale anaanza moja. Sasa ile shirika limekuja lenyewe linajenga nyumba kwa ajili ya kukopesha watumishi. Manake sasa serikali imeona mbali zaidi, badala ya kuwa na nyumba ambazo zinakaliwa leo huyu kesho huyu, basi kuna nyumba ambazo zitakwenda zinajengwa ambayo anakopeshwa mtumishi, atakuwepo pale, itakuwa ni mali yake. Kwa hiyo hilo nayo ni jambo moja. Lakini pia tunayo National Housing. Pamoja na kujenga nyumba kwa ajili ya makazi ya kawaida, lakini National Housing kipaumbele chake kikubwa ni kushirikisha halmashauri. Kwa wanapokwenda kujenga mahali, wanaingia makubaliano na halmashauri kwa ajili ya kuwajengea nyumba za watumishi. Kwa hiyo zoezi la kuwa na nyumba za watumishi limekuwa na wigo mpana, sio tu kwenye ile wakala wa majengo, bali imeingia pia katika taasisi zingine ikiwemo Watumishi Housing, ikiwemo National Housing, ikiwemo NSSF, ikiwemo PS, nini wanaita pia nini NSSF, PPF na wale wengine PSRC pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo PSPF sorry, ni taasisi ambazo zote zinaelekea katika kupunguza adha ya nyumba kwa watumishi, lakini na kwa watu wa kawaida. Kwa maana ya serikali, uwigo umekuwa mpana zaidi kuliko pale awali. Ni kweli hapa katikati baada ya nyumba kuuzwa na pengine kufanya mambo mengine kulikuwa na changamoto kidogo. Lakini pamoja na hiyo sasa pia hata TBA wenyewe wanaendelea na ujenzi wa majengo katika maeneo mengi.
Kwa nini ilikoje Mheshimiwa Naibu Waziri? Kwa sababu kwa swali la Yusufu, zamani ilikuwa mimi Doto, nikihamishwa kutoka Mwanza nikapelekwa Mtwara, Angelina atanipisha kwenye nyumba kwa sababu naye kahama, amepelekwa Iringa, takwenda kuishi kwenye nyumba ambayo ulikuwa unaishi Angelina.
Ndio. Sawa.
Lakini kwa maelezo yako unasema Doto, sasa hivi nikiwa Mwanza ile nyumba nakopeshwa inakuwa yangu. Kwa bado kutakuwa hakuna nyumba ambazo ziko wazi kwa ajili ya watumishi.
Hilo zoezi lilifanyika. Kama umesikiliza vizuri, nimesema lilifanyika. Lakini sasa hivi kuna kasi kubwa pia ya kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo zile ambazo waliuziwa, hizo tena hatuzihesabu kama ni nyumba za serikali kwa sababu ni za watu binafsi. Na ndio maana hata katika maeneo mengine sasa hivi unakuta kama nyumba ya mkuu wa wilaya ilikuwa imechukuliwa na mtu mwingine, serikali inawajibika kujenga nyumba nyingine, kwa maana ya kwamba sasa kutakuwa na nyumba ya mtumishi, kitu ambacho kitamfanya yule mtumishi hata akihama akiondoka, bado mwingine atakuwa comfortable na kuweza kupata nyumba ya kukaa. Lakini imeenda mbali zaidi, mbali na kujenga zile ambazo utakuwa tunabadilishana, mimi natoka unaingia wewe, kuna nyingine inakuwezesha wewe kupata nyumba yako wewe kama mtumishi. Manake unaweza ukamaliza leo kastafu na hulazimiki kununua nyumba pale ulipo. Kwa mfano unafanya Mwanza na wewe ni wa Kagera, unaweza kununua nyumba Kagera wewe ukiwa mtumishi wa Mwanza, si ndio? Manake umepata nyumba. Ukitaka kununua Mwanza bado utanunua. Kwa hiyo serikali imeenda mbali zaidi, mbali na kuweka nyumba za watumishi, inamwezesha pia mtumishi baadaye aweze kumiliki nyumba yake yeye kama yeye.
Anauliza Yusufu sasa kwa swali kabla tujaenda kwa mtu mwingine. Je, kama serikali, najua utaratibu wa kiserikali ulivyo, huwa mnajiwekea kwamba mpaka kufika mwaka fulani tutakuwa hili tatizo tumelipunguza kwa asilimia fulani.
Yeah.
Yusufu angependa ufafanuzi, kama serikali mmejiwekea mpaka lini mtakuwa mmelipunguza kwa kiwango gani tatizo la nyumba kwa watumishi wa umma?
Sisi kama kwa mfano sisi kama Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, katika research zilizofanyika imeonekana kuna upungufu wa nyumba za makazi licha ya watumishi tu zisizopungua nyumba 3,000. I mean milioni 3. Sasa milioni 3 ile umultiply na familia ya kawaida, utakuwa unazungumzia watu kadhaa kuweza kupata nyumba. Kwa mfano familia ya watu watano, watu sita. Kwa hilo tumeona ni pungufu. Na kwa kuanzia National Housing wana lengo amewekewa kujenga nyumba 10,000 nadhani atanisaidia meneja kwa kipindi hiki ambacho tunakwenda nacho. Na mpaka sasa wameshajenga nyumba za kutosha japokuwa hazijaweza kufikia. Lakini bado watumishi housing nao wamepewa malengo. Mpaka sasa wana nyumba kama 710 na. Kwa hiyo kote huko sisi tunazijumuisha zote kama wizara na kuweza kutambua sasa ile gap iliyopo tunaiziba kwa muda gani. Kwa hiyo katika kuangalia idadi ya nyumba zinazohitajika na kasi inayokwenda, sisi tumejiwekea nadhani katika muda ambao hautazidi miaka hizi term mbili, miaka 10 kuhakikisha angalau tumeweza kupunguza gepu hiyo, na kitu ambacho kinafanyika katika utaratibu wa kushirikisha mashirika mbalimbali kuweza kujenga nyumba hizo.
Asante. Naomba nitakuja Glory kwako. Kuna swala nyongeza kidogo kwa mkurugenzi Abubakar Kassan ambaye ni mkurugenzi wa UTPC. Nadhani atamuuliza afu takuja kwako Glory. Tumpe nafasi hiyo ya upendeleo mkurugenzi. Karibu.
Asante. Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza swali linalohusiana na National Housing. Nitaka kujua National Housing inajenga nyumba kwa matamko ya kisiasa ama kuna mpango fulani ambao National Housing inao katika kujenga hizo nyumba. Na nauliza swali hili mintarafu ya swala lile la kule Geita ambako wewe wakati unasikiliza taarifa ya meneja nadhani wa National Housing ya Geita alisema tumejenga nyumba hapa zote hizi hazijanunuliwa na halmashauri imenunua nyumba mbili tu. Sasa hivi zilijengwaje nyumba nyingi namna hiyo na huku mkijua kwamba hakuna wa kununua?
Nashukuru sana Abubakar Kassan, na nitalichukua la Kassan lijibu alafu nitakuja kwako Glory. Sawa, karibu naibu waziri.
Labda niseme tu kwamba hapakuwa na ujenzi wa nyumba kisiasa as such. Kulikuwa na kasi ya kama ushindani, kila watu wanataka mji wao upendeze, na kwa sababu wakati huo National Housing wakawa walisharuhusiwa kufanya shughuli hizi kibiashara. Kwa hiyo jukumu kubwa walilolichukua wao ni kuwa na kasi ya ujenzi katika maeneo yenye uhitaji wa nyumba. Kwa hiyo katika ujenzi wao wa mwanzo walijenga nyumba kwa kasi na hawakuwa pengine wamefocus kwamba Nikimaliza nani ananunua? Hilo ndio lilikuwa kosa la kwanza lililofanyika. Lakini ujenzi wa nyumba ulikuwa ni mzuri tu kwa sababu ulikuwa unakwenda katika utaratibu huo. Lakini baadaye, baada ya kuona sasa kuna shida ya nyumba zinajengwa na mtaji wao sasa pengine unakwenda unakuwa kwa kasi ndogo kwa sababu tu kuna resources zimekuwa dumped pale na haziwezi tena kuzalisha fedha nyingine. Sasa hivi kasi wanaokwenda nayo, hawajengi nyumba bila kuwa na makubaliano ya awali na mteja mkubwa ambayo kwao tunamhesabu ni kama halmashauri. Sasa hivi kila wanakojenga lazima wanaingia kwanza makubaliano na halmashauri husika. Lakini la pili, pamoja na ile kasi ya ujenzi, kuna maeneo mengine ambayo halmashauri husika ziliomba zijengewe na National Housing wakajenga. Tuna mfano wa Uyui, tuna mfano wa Nkinga ambako waliomba, tuna mfano wa Busokelo ambako waliomba na National Housing wakajenga. Wamemaliza kujenga, hawa tena nao wakawa kama vile hawahitaji tena, pamoja na Tabora. Sasa ni kitu ambacho wakati mwingine unakuta watu wanakwenda katika utaratibu ambao sivyo, sio bei kubwa.
Au bei zenu kubwa sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Lakini tunashukuru baada ya kuwa tumeongea nao kwa kuwataka sasa watimize kile walichokitaka. Wengine wamechukua tena mpaka cha kushangaza, kwa mfano Uyui kati ya nyumba 40 wamechukua 32 wao wenyewe. Waliomba wajengewe 100, wakajengewa 50, alafu wakasema hawataki. Tukawabana, lakini si tuna makubaliano.
Hawataki tatizo lilikuwa nini?
Wakawa wanasema hawahitaji tena, watajenga wenyewe. Lakini baadaye tukawaambia tuna makubaliano. Wakaibuka kweli, wakaona kisheria wamefanya makosa. Kwa hiyo wakachukua nyumba 32. Busokelo vivyo hivyo, nyumba 14 nadhani. Nao sasa wakati mwingine inakuja ni mabadiliko ya uongozi. Akitoka mkurugenzi huyu na mwenyekiti akabadilika, wanaokuja wanakuja na hoja zao. Kwa hiyo wanasahau makubaliano ya nyumba.
Halafu hoja ambazo zinazungumzwa mtaani huko, Naibu Waziri, tukuibie siri, nyumba zina bei kubwa.
Tutafika huko, wala usikimbilie huko, tutafika tu. Tutafika, hakuna cha bei kubwa. Kwa hiyo kingine ambacho kilifanya nyumba za National Housing zisipate wanunuzi ni kubadilika kwa uongozi katika halmashauri husika. Mkurugenzi wa mwanzo na mwenyekiti wake wa halmashauri walioingia makubaliano na National Housing wanakutwa mmoja kahama au wawili wote, mmoja kashindwa uchaguzi, mwingine kahamishwa. Wanaokuja wapya wanataka waanze moja. Sasa hilo nalo liko katika baadhi ya maeneo.
Kwani sasa kwani serikali inafanyaje kazi? Yaani leo Doto mimi nikija
Ndo nakwambia sasa serikali inafanya kazi, yani kunakuwa na mwendelezo. Lakini ukumbuke hapa kuna tuseme sijui interest, sijui nashindwa kuzungumza matakwa, yes, that the right way.
matakwa ya mtu binafsi.
Matakwa ya mtu. Anasahau kwamba ofisi haiendeshwi kwa matashi ya mtu mmoja. Ofisi inaendeshwa kwa kuzingatia sheria na kanuni ndani ya ofisi. Kwa hiyo hayo baada ya kuyagundua na kuyaona sasa tuko katika utaratibu huo na wao wamekosea, basi tumejikuta tunarudi katika mstari mmoja na nyumba zimechukuliwa.
Maelezo yake yameibua maswali sasa hapo, twendeni tuyachukue yote.
Na kwa kasa ni nyumba za Geita zishanunuliwa, bado chache tu, sijui bado 4 au ngapi. Nadhani meneja atasema.
Glory, swali lako lilikuwa sio la hapa, si ndio? Aya, tumsikie Sharbano alafu kwa swali la nyongeza hapo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo nilikuwa na swali la nyongeza kuhusiana na hiyo hiyo mipango ya maendeleo ya nyumba za watumishi wa serikali. Umezungumzia sana mipango ya kuhitaji kujenga nyumba ili watumishi wa serikali waendelee kupata makazi na vitu kama hivyo. Lakini tukiangalia kuna baadhi ya makazi ya watumishi wa serikali kiukweli ukiwaangalia unawahurumia. Na hasa ukizingatia, tukitolea mfano wa jeshi la polisi ambao wanatulinda sisi, wao pia makazi yao yanatia huruma. Kwa wale wanakaa kwa mikoa mingi, ukienda makazi yao yanatia huruma. Je, kuna mpango wowote pamoja na kwamba huo wa kuendeleza makazi mapya, lakini wa kuendeleza ama kuboresha makazi ya sasa ya watumishi wa serikali?
Asante, kabla hujajibu kuna maswali mawili kutoka katika maelezo yako. Asante, asante sana Sharbano.
Asante, naitwa Gloria Kiwia, nafanya kazi na City FM. Mheshimiwa Naibu Waziri, swali langu nitalielekeza bado kwenye nyumba. Yapo malalamiko mengi kutoka kwa wapangaji ambao wamepanga nyumba hizi za serikali. Malalamiko hayo wanalalamikia zaidi kodi za nyumba kupanda kila kukicha. Yaani kila wanapokucha kodi za nyumba zimekuwa zikipanda.
Kwa hivyo tulikuwa ningependa kufahamu ni vipi hasa wizara yako inamlinda mpangaji huyu. Kwa mfano tukiangalia watumiaji wa umeme wanalindwa na EWURA, lakini tukiangalia swala zima la usafiri kuna SUMATRA, tukija kwenye mawasiliano kuna TCRA. Kwa wapangaji hawa wa nyumba hizi za serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa kujua nini hasa kinawalinda. Asante.
Naam, Mheshimiwa Naibu Waziri Sharubano anataka kujua uboreshaji wa makazi ya baadhi ya watumishi. Kweli ukipita baadhi ya maeneo kuna shida wapangaji.
Labda nianze na hilo la uboreshaji makazi. Ni kweli nyumba nyingi zimechakaa na sio za polisi tu, hata hizi za kawaida. Lakini mimi niseme, hebu tuwe wa kweli wakati mwingine. Hivi mimi nikipewa nyumba wakati huo, si ile ni mali yangu pale, kwa wakati huo nipo. Hivi hata kitu kidogo kikiharibika nitashindwa kutengeneza au kumuhusisha mtengenezaji? Kwa sababu kuna watu wengine wanapewa nyumba, yani anakuwa hajali sasa. Acha hizo za polisi, hata hizi sema sasa hivi zimeuzwa hizi za Isamilo. Ulikuwa ukiweza ukipita kwenye nyumba unashangaa, ni nyumba ya serikali, aliyepo ni mtumishi wa serikali, lakini nyumba anayokaa na yeye mwenyewe vitu viwili tofauti. Wakati mwingine wengine unakuta mpaka nyasi ziko kwenye ukuta wa nyumba yake. Sasa wakati mwingine ni tabia ya mtu wakati mwingine kuwa mchafu, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapa yamejificha kwa ndani. Lakini kwa maana ya kujali watumishi wake na makazi yake, sasa hivi umetolea mfano wa polisi, nadhani kama tulisikiliza vizuri kwenye budget, zitajengwa nyumba zaidi ya 4,000 nadhani katika utaratibu huo. Kwa hiyo wataboreshewa makazi yao, maana kuna watakaopata nyumba mpya, kuna ambao wataboreshewa zilizopo, kwa sababu sera ya serikali pia ni kuhakikisha watu wanapata makazi bora. Na kama anapata makazi bora ni lazima pia yaendane na uhalisia wake. Kwa hiyo nyumba zitajengwa, zitaboreshwa. Lakini pia kumwezesha mtumishi mmoja mmoja, wakati najibu mara ya kwanza nilisema nilisahau kuzungumza swala la mortgage financing. Tunao watu wa mortgage financing ambao sasa wanasaidiana na mabenki zaidi ya kama 11, 12 hivi, ambapo mtu unaweza kwa hiari yako kama mtumishi utakwenda pale utasema unataka nyumba. Kwa hiyo ni either upewe kesho kanunue nyumba au ujengewe waje kukabidhi funguo, alafu wewe unakuwa unakatwa kidogo kidogo. Kwa staili ile pia tutapunguza adha ya nyumba katika maeneo yaliyo mengi.
Hebu kabla hujahamia kwenye hilo la mpangaji, hebu nisaidie wizara yenu, wale ambao sio watumishi wa serikali wasahau kufaidika na hizo nyumba.
Uendelezaji Hapana, kwa nini? Si tuna facilities kwenye mabenki ambao unaweza ukaenda mwenyewe. Kuna National Housing, unaweza ukaenda. National Housing haichukui watumishi tu.
Okay, asante. Twende hilo swali la pili,
Yeah, so baadaye Mr. Kilimba utaongezea kwenye National Housing. Habari ya malalamiko ya wapangaji na nini, kodi ziko juu. Kwanza naomba niwahakikishie, na hii naongea kwa kujitapa, renti za National Housing ziko chini ukilinganisha na market price. Survey imefanyika, utafiti tuseme umefanyika wa kutosha kabisa, na mpaka tukaja na takwimu tukakuta pango la nyumba ya National Housing liko chini kwa 60% kama sikosei, Dhidi ya binafsi.
dhidi ya binafsi.
Kwa hiyo watu wanapopiga kelele kwamba zina bei ya juu, si kweli. Na tulifanya utafiti mdogo tu katika maeneo ya miji ambako ndiko kulikuwa na kelele zaidi, tukakuta bei ya soko mtu anayelipa kwa kupanga iko juu ukilinganisha na bei anayolipa kwenye nyumba ya National Housing, na hasa pale walipopandisha kodi National Housing, watu walidhani pengine imekwenda juu sana.
Hebu tufafanue ili kama lipo ama ni mpango ama halipo.
Kwa hiyo si kweli.
Hili hapa nataka nisikie. Wanaokutazama sasa na wanaokusikiliza sasa, kwa kugesi tu, asilimia inawezekana 90 nyumba walizopanga ni za watu binafsi, na huko kupaa bei ya kupanga ni kwa kupindukia.
Yeah. Yeah.
Hivi wizara yako inawalinda vipi sasa hawa ambao hawakai katika nyumba za serikali, wamepangwa kwa watu, bei za vyumba zinapaa kwa kasi ya ajabu?
Yeah, kuna kitu ambacho kinataka kuanzishwa sasa tunaita Real Estate Regulatory Authority. Sijui Kiswahili chake itakuwa ni nini, lakini ni mamlaka ya upangaji nini yale. Real Estate Regulatory Authority ambayo tayari mchakato wake Kwa maana ya maandalizi ya kuweza kupata mswada na baadaye tukapate, yameshaanza. Na hii ndio itakayogusa pia wapangaji wa kawaida, habari ya kusema mtu unampangisha unataka kupe kodi ya mwaka mzima wakati mshahara wake ni wa mwezi mmoja mmoja na nini, itakuja katika taratibu za kuweza kuratibu hiyo ili isitokee, kwa sababu kelele zimekuwa ni nyingi. Kwa kama wizara tutakwenda kuanzisha mamlaka hiyo ambayo itatungwa sheria hiyo ambayo itakwenda kusimamia. Kwa tuna imani ndani ya miaka hii miwili tutakuwa tumeshapata sheria ambayo inakwenda kusimamia wapangaji hawa wote ambao wamekuwa wapangaji na wapangishaji, si ndio? Sijui, ambao wamekuwa wakilalamikia katika masuala mazima ya kupandishwa kodi leo, kesho, mara anatakiwa mwaka mzima na yeye anapata mshahara kwa mwezi mmoja, kwa sababu hapakuwa na chombo cha kuratibu.
Kwa sasa chombo cha kuratibu na kumlinda mpangaji kinakuja
Kinakuja, yes, kinakuja.
na kiko katika kasi yake.
Kinakuja wala hakina matatizo. Sasa hapa tunapozungumzia chombo, tuwakumbushe pia wapangaji. Kunayo ile sheria ya withholding tax ambayo mpangaji unatakiwa kulipa kodi yako ya pango kwa mwenye nyumba, lakini wakati huo huo unakuwa umelipa kodi ya serikali 10%. Hiyo wengi hawaijui na wengi ni kama inakwepwa hiyo kodi, wengi hawaitekelezi. Mimi nikipanga kwako unanipangisha kwa mwaka milioni 1. Ninapokulipa hiyo milioni 1 yako ni lazima niende TRA nilipe 10% ya hiyo milioni 1, nikuletee wewe less by 10%. Nakuwa nimeshalipa kodi, kwa sababu ile sheria nisipolipa haimbani mwenye nyumba, inambana mpangaji.
Mheshimiwa Waziri, toka umeanza kufafanua, kuna neno unajirudia sana. Neno linasema watu inawezekana hawajui, watu inawezekana hawajui. Wizara mna kampeni yoyote ya kutoa elimu kwa watu ambao wako chini ya wizara yenu, kwa maana ya wamiliki wa ardhi, wapangaji, wamiliki wa nyumba, ili haya mambo wayajue?
Sisi tunatoa sana elimu na vipindi mbalimbali vinatoka, kuna vipeperushi vinatoka, matangazo yanatoka mengi tu, kwa maana ya kumwelimisha Mtanzania wa kawaida kulipa kodi au ardhi, kutekeleza majukumu yake. Tunatoa aelewe sheria, tunatoa sana, na hata viongozi katika maeneo yao wanatoa. Sasa labda kama kutakuwa na
Maelezo yako yameibua swali. Karibu akufahamu Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla tujaenda eneo la mwisho la maendeleo ya makazi.
Asante, mi naitwa Musa Nkoningo, natoka Radio Ikora. Mheshimiwa Naibu Waziri, bado niko hapa hapa katika eneo la
Musa nani?
Musa Nkoningo.
nyumba. Mheshimiwa Naibu Waziri, yapo malalamiko kutoka kwa wamiliki wa nyumba za kulala wageni, na hili tulilisikia huko wilayani Nzega mkoani Tabora kuwa baadhi ya kodi zilizoondolewa bado zinalipishwa. Ambacho ningependa kufahamu, wizara yako inafanyaje katika kulidhibiti hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye hizi nyumba za kulala wageni, nakumbuka wakati Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango anawasilisha bajeti Dodoma mwaka huu, alizungumzia kufuta kwa baadhi ya tozo kwenye nyumba za kulala wageni, lakini bado kuna kilio cha watu hao hao kwamba hizo tozo hazijaondoka baadhi yao. Swali kwa Musa.
Sasa masuala mengine ambayo yanakuwa yameshatajwa na waziri mwenye dhamana na amefuta, swala la utekelezaji ni halmashauri husika kwenye eneo husika kusimamia, kwa sababu sio rahisi kitu kikitangazwa ngazi ya wizara alafu waziri mwenyewe au mtu mwingine kutoka wizarani kuja kusimamia. Kwa kama kuna tozo mbalimbali ambazo zimefutwa, tunaotakiwa kusimamia ni wale tulioko katika maeneo husika, kwa sababu ikitokea kilio kama hiki, mtu analalamika, lazima aliyeko pale afuatilie aweze kujua kwa nini hii bado inaendelea kutozwa. Kwa hilo nadhani ni jukumu la kiutendaji zaidi na usimamizi wa maeneo husika.
Asante, tunaenda eneo la mwisho. Kipindi ni Tujadiliane.
Kuna mtu
Kabla naambiwa bado
nani alikuwa ananyongeza, mtu wa National Housing?
kuna nyongeza, naomba aongeze hapo kwa kifupi hapo, mtu wa National Housing aufanye nyongeza, alafu nitarudi kwako Yusufu na Musa kabla tujaenda eneo la mwisho la maendeleo ya makazi.
Asante sana mwendeshaji. Ni jibu swali la mkurugenzi hapa kwamba je, ujenzi wetu ulikuwa wa kisiasa au nini mpaka tumefika hapa.
Tunao mpango mkakati wa kujenga nyumba 15,000 katika kipindi cha miaka 10 kuanzia 2015 mpaka 2025. Na mpango wetu ni kwamba tulijipanga tujenge kila mji wa mkoa, baadaye tuende kwenye kila mji wa wilaya, na baadaye tuende kwenye miji midogo. Mpaka sasa tumefikia kwenye miji ya wilaya ambako ndiko tulikopata mabadiliko ya uongozi kufanya baadhi ya nyumba zetu zisinunuliwe. Lakini ukweli ni kwamba bado zinanunuliwa. Na tumebuni mpango mpya wa kuwawezesha watu kuweza kununua nyumba hizi. Mpango huu una unafuu wa namna jinsi ya kulipa gharama za kununua nyumba hii. Mpango huu tunauita mpangaji mnunuzi. Katika mpango huu ni kwamba mtu anayetaka kununua nyumba za kwetu anakuwa mpangaji, analipa kodi inaweza kulingana sana na ile ambayo analipa kule aliko sasa. Baada ya miaka 10 kodi yake ikilingana na thamani ya ile nyumba, tunamkabidhi nyumba yake. Na kwa utaratibu huu sasa tumepata waombaji wengi ambao wamekuja watakaa kama wapangaji kwa muda usiopungua miaka 10, wakimaliza kulipia gharama hizi nyumba zinakuwa za kwao. Asante.
Nashukuru sana kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Naomba hayo maswali mawili afu tuende katika eneo la mwisho la maendeleo ya makazi. Musa na Yusufu, karibuni sana kwa pamoja.
Naam, asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka kufahamu mmefikia wapi mpaka sasa katika kuhakikisha kazi za madalali wa nyumba zinatambulika ili kuweza kuondoa ugalalishi, naweza nikasema, unaofanywa kwa baadhi ya madalali kwa watu wanaosaka makazi.
Asante Yusufu, karibu.
Mimi swali langu, Mheshimiwa Naibu Waziri, masuala ya ujenzi yanahitaji watu wajenge makazi nje ya mita 60 kutoka eneo la chanzo cha maji. Sasa hili tumelishuhudia bado ni tatizo kubwa. Kwa mfano katika miji ile ya, kwa mfano Mtwara eneo la Mikindani, eneo la Mgao, kwa mfano Kigoma kule eneo la Kibirizi, ni maeneo ambayo yamejengwa karibu kabisa na ziwa Tanganyika. Lakini hapa Mwanza pia kuna tatizo hilo kubwa, nyuma ya kiwanda kile cha TBL pale ukiangalia chuo cha mipango na kanisa lile la EAGT karibu kabisa na eneo la maji la ziwa Victoria. Pengine nini sasa kauli ya serikali kuhusiana na hawa ambao wanajenga karibu na maeneo ya maji ndani ya mita 60 hizo?
Asante sana, tupate majibu alafu tutahamia eneo la mwisho la kipindi chetu, maendeleo ya makazi. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nianze na la kwanza ni la Musa Alozungumzia habari ya madalali.
Na Musa.
Nadhani sheria ile ya Real Estate Regulatory Authority itakapotoka itakuwa pia imewataja hawa watu. Huenda wakajifuta kabisa au wakaimarishwa, wakawekwa namna ya kuweza kufanya kazi zao. Kwa hiyo jibu lake litapatikana ndani ya hiyo sheria tutakapokuwa tumeanza kuitumia. Tumewajua na tumewaweka katika utaratibu wa namna gani ya kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo bado haijawa rasmi, ikitoka mtafahamu. Ujenzi ndani ya mita 60. Mimi niseme tu kwa kweli, sasa mimi niwaombe nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu masuala haya yanahitaji ushirikiano katika namna ya kusimamia na namna ya utekelezaji wake na namna ya kuepuka athari ambazo zinaweza kutokea. Kwa sababu inatambulika wazi, ukijenga ndani ya mita 60 madhara yake yapo makubwa. Na tumeona pia mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na sababu nyingi. Sasa hili tusipoliangalia kwa maana ya utunzaji wa mazingira kwa pamoja, na bado tukawa tunaleta na sisi kilio kwamba na bado wanaendelea na bado, ni nini sauti ya vyombo vya habari katika kuhakikisha haya yanakoma? Sasa hili nawarudishia nyinyi kwamba ni nyinyi pia mnatakiwa kuwa sehemu ya sauti ya kulipigia kelele hili, kwa sababu wote tunatambua madhara yake. Na tunapozungumza habari ya mita 60, hatuna maana ya kwamba hatumpendi sana yule anayetakiwa kufanya kazi yake pale na kuweka hiyo, lakini tunapenda kizazi kinachokuja kiweze kuenjoy kama sisi tunavyoenjoy. Kwa sababu unapoharibu vyanzo vya maji, matokeo yake wote ni mashahidi, hata majira ya mvua yanabadilika. Tumeanza kuwa tunapata hali ya hewa ya ajabu ajabu. Mwanzo zamani tulikuwa tunajua tarehe kadhaa ikifika. Kwa mfano, bahati nzuri nimefanya kazi Butiama, nikakuta story ya kwamba panga pangua kila mwaka tarehe 5 baba wa taifa alikuwa anapanda. Mvua imenyesha haijanyesha, yeye anasema tayari hizi mvua za kwanza hizi ni za kupandia na sio za kuanza kulima. Manake walijua majira yale yalikuwa hayabadiliki kwa sababu mazingira pia yalikuwa yanafadhilia hali hiyo. Lakini sasa sisi Tunaharibu mazingira, tunaharibu vyanzo vya maji, alafu tunakuwa wote ni walalamikaji, aliyetunga sheria, msimamizi wa sheria, mtekelezaji wa sheria, wote tunakuwa letu moja.
Na ndio maana Yusufu amekupa na mifano kwamba kuna maeneo yanaendelea nchini hii watu wanajenga, serikali ipo,
Hatusaidii. Sasa serikali ni nani? Labda niwaulize, serikali ni nani? Kwa sababu serikali ni mimi na wewe pia.
ambaye
Mimi nimepewa dhamana tu,
upande wangu mimi siwezi kwenda kuzuia kujenga, wewe unaweza kwenda kuzuia.
lakini ukitoa taarifa vizuri pia bado utakuwa umesaidia.
Lakini maeneo mengine ujenzi unaendelea wazi kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwa mimi katika hili mimi nachoweza kusema katika hili nachoweza kusema, hebu tuwe wazalendo katika hili, kwa sababu tunaona kwa macho mazingira yanaharibika, tunaona kwa macho vyanzo vya maji vinaharibiwa, tunaona kwa macho madhara yanayowapata watu waliojenga karibu na vyanzo vya maji, watu waliojenga kwenye mabonde, watu wanaolima kwenye mabonde. Lakini hatuangalii sasa kama hatutastopisha hicho, nini kinakwenda kutupata? Sio kwa yule tu aloko pale, na mimi pia nahusika na wewe. Sasa ni lazima wote tusaidiane kutoa elimu. Hapa kikubwa nachokiona mimi ni elimu ambayo watu wanahitaji kupewa elimu ya kila kukicha kwamba madhara ya kuharibu vyanzo vya maji, tunapata ukame, tunapata mvua zisizo na mpangilio, tunapata, ili watu watambue hilo. Lakini bado nasema mita 60 lazima ziheshimike.
Asante nakushukuru. Kwa wale ambao wanaendelea na ujenzi waliotajwa unawaambiaje?
Wanaosimamia sheria wapo na wamesikia, na bahati nzuri inarushwa baadaye sijui lini, wamesikia, wanao wajibu wa kusimamisha ile.
Asante, tunakwenda eneo la mwisho, kipindi Tujadiliane kinacholetwa kwako na UTPC kwa kushirikiana na vituo vya redio kutoka mkoani Mwanza. Tupo na Mheshimiwa Angelina Mabula, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, lakini pia ni mwenyeji wa vituo vya redio hivi vinavyotangaza kutoka Mwanza, kwa maana ni mbunge wa jimbo la Ilemela. Tunakwenda eneo la maendeleo ya makazi na karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri akufahamu
Naam, asante sana mwongozaji. Mheshimiwa Naibu Waziri, nimekusikia katika maelezo yako awali kabisa mwa kipindi hiki cha Tujadiliane, umeweza kueleza kwamba kuna baadhi ya watumishi wasio waadilifu katika sekta yako. Ningependa kufahamu mpaka sasa mmekwisha wabaini watumishi wangapi ambao wasio waadilifu na hatua gani ambazo mmeweza kuwachukulia ili liwe fundisho tosha kabisa kwa watu wengine ambao wana tabia kama hiyo.
Sasa ni watumishi wasio waadilifu kwa sekta ya ardhi tu au serikalini?
kwako wizara yako
Ardhi.
Ya, naweza nisiwe na takwimu sahihi, lakini kuna wengi ambao wamesimamishwa kazi hata hapa jiji, Kagera, no, it's Geita, Chato sasa hivi iko Geita, eh?
Chato iko Geita.
Chato, kuna maeneo mengine hata kule kusini. Sina takwimu sahihi, lakini kila anapobainika amekwenda kinyume na utaratibu, hatua zinachukuliwa. Lakini pia hata hawa ambao wameondolewa kwa vyeti feki na nini, hata wa sekta ya ardhi wamo pia. Kwa hiyo ni kwamba serikali imeshaliona hili na inafanyia kazi.
Asante sana kwa hilo. Nimemwona Sharbano Abubakari, karibu tena, alafu nitakwenda kwa karibu Sharbano.
Mheshimiwa Naibu Waziri, umezungumza kuhusu swala la utunzaji wa vyanzo vya maji, na hili hapa linaendana na hilo kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaona ni hatarishi kwa makazi ya watu. Kwa mfano tukizungumza hapa Mwanza tunajua kuna milima ya Igogo, kuna milima ya Mwananchi kule ambayo ni makazi hatarishi. Na kwa mfano Dar es Salaam tunajua maeneo ya mabondeni ambayo kwa namna moja ama nyingine serikali imekuwa ikishughulika kwa muda mrefu, na kuna sehemu zingine ambazo unakuta ni makazi ambayo yanaenda karibia na hifadhi za taifa. Na yaita maeneo hatarishi kwa sababu yanaweza yakawa ni maeneo yasiyo rasmi ambayo kuna mengine mnafanya mpango wa kuyarasmisha, lakini kuna mengine tunaona kwamba ni hatarishi kwa kiasi kikubwa. Na tunaona kwamba kwa mfano Dar es Salaam kuna hatua ambazo zinafanywa, lakini kumekuwa na uzito kwa kiasi kikubwa kwa watu hawa. Kwa mfano ukiwaangalia wakazi wa Igogo tunajua kabisa ni maeneo hatarishi. Miaka iliyopita tumesikia baadhi ya vifo ambavyo vimetokea baada ya mvua kunyesha, mawe kuangukia nyumba na kusababisha vifo. Je, serikali katika hili ina mpango gani ambao ni thabiti kwa kushirikiana na wananchi kuhakikisha hawa watu Wanapata makazi ambayo ni salama, kwa sababu tukisema sasa hivi tayari wamekwisha jenga muda mrefu. Najua kulikuwa na zoezi la kujaribu kuwaondoa miaka ya nyuma katika serikali ya awamu ya tatu, lakini halikufanyika na sasa hivi wakazi wamezidi kuongezeka.
Asante, naomba nichukue kabisa na swali lile la pili ili akija kujibu tumalize kabisa eneo hili. Karibu sana, akutambue kwanza naibu waziri.
Asante sana Doto. Mimi kwa jina naitwa George Wilson Kimini, ninatoka Afya Radio FM. Swali langu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba nilikuwa napenda kuweza kufahamu utaratibu wa kuweza kulipa fidia ni ukoje kwa serikali, lakini pia ni yupi ambaye anayepaswa kuweza kulipa fidia. Nakumbuka ilikuwa siku ya juzi Jumatatu, mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula walikwenda katika kata ya Nyegezi, mtaa wa Ibanda kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na migogoro ya ardhi, lakini kulikuwa kuna kesi ambazo zilizokuwa zikiibuka, wananchi wanalalamika kulipwa fidia pasipo kufanyiwa uthamini wa ardhi zao. Sasa ningependa kuweza kufahamu utaratibu ukoje pia, lakini kisheria zaidi, namna sheria za ardhi zinavyoweza kuelekeza. Asante sana.
Naam, karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa maswali ya eneo letu la mwisho la majadiliano ya siku ya hii leo, sehemu ya maendeleo ya makazi, swali la Sharbano na George.
Asante. Kwanza mimi nimshukuru Sharubano kwa swali lake zuri ambalo ameliuliza na akatolea mfano mzuri wa Mwanza kwenye vilima, akaongelea na swala la Dar es Salaam. Ni kweli kwa hapa Mwanza kwa mfano, nadhani Kasani atakuwa shahidi, tulikuwa na mpango ule wa Mwanza Sustainable Development Program ambao ilianza kupanga kile kilima cha Mji Mwema kule, na hata ukienda kule pamoja na kwamba wamejenga jenga, lakini kunaonyesha kwamba kulikuwa na utaratibu mzima wa kuweza kupanga. Lakini mradi ule haukufikia mwisho, uliishia njiani. Sasa sitaki kurudi nyuma kwa nini uliishia njiani. Lakini kingine ambacho naweza kukisema ni kile ambacho nimekiongea mwanzoni na naweza kukirudia tena. Kasi ya watu kujenga katika maeneo hatarishi ni kutokana na kasi ndogo ya serikali katika kuandalia maeneo ambayo ni salama, kwa maana ya kupima maeneo ambayo wanaweza wakapata viwanja na wakajenga. Sasa mtu hana mahali pa kuishi, amepanga kwa miaka 10 na pango mwenye nyumba anazidi kupandisha siku hadi siku, naye anaona kwa nini nisijenge nyumba yangu hata ya chumba kimoja. Kwa hiyo anaamua kwenda kujenga eneo ambalo ni hatarishi ili mradi aepukane na adha anayoipata kwa sasa. Sasa ile inatokana na kasi yao ya kuwa na kiu ya maendeleo. Mimi naita ni kiu ya maendeleo kwa sababu kama mtu anaweza kujenga nyumba japokuwa haiko kwenye utaratibu, haiko kwenye mpango, naweza kusema ni kiu ya maendeleo, anatakiwa asaidiwe yule. Na katika kusaidiwa ndo huko kuongeza kasi ya kupima viwanja ili waweze kupata. Na ndio maana sasa hivi tumekubali makampuni mbalimbali mengi yashiriki katika swala zima la upimaji ili watu waweze kukaa katika maeneo yaliyo salama. Sasa hapa watu wenyewe kwa sababu wameshaingia, ukimwendea leo unamwambia umtoe kwenye eneo hatarishi, anakuwa mbishi, hataki. Matokeo yake ndio tutakuta watu wanaumia katika mafuriko, vitu kama hivyo. Sasa hivi pia ni watu kutaka wanahitaji tu kuelimishwa na wanahitaji kuwa wavumilivu katika hili, na sisi kama serikali tunajipanga vizuri kuweza kuona tunapata pesa ya kutosha kuweza kupima, na ndio maana tumejiwekea mpango wa miaka 10 tumeweka mpango wa miaka 10 kuweza kupima eneo lote la nchi. Lakini hatuwezi kulipima sisi kama wizara pekee tu, lazima kuwa na wadau mbalimbali, lazima kuwa na makampuni mbalimbali, na ndio maana tumeruhusu makampuni yafanye zoezi hilo. Kwa hiyo hili linatokana na kasi yao na tofauti, lakini hatuwezi kuruhusu mtu aendelee kujenga kule.
Kwani waziri, kabla hujahamia kwenye swala la pili tumalize kabisa. Nakumbuka na wewe uliwahi kuwepo wakati ukiwa katika asasi za kiraia wakati ule wa mpango wa kupanga mji wa Mwanza vizuri, na ziliwahi kujengwa mpaka pesa nadhani karibu kama bilioni 30 hivi kwa ajili ya kuwahamisha watu katika makazi hatarishi ikiwepo katika mlima Bugando hapa, na hao watu mpaka leo bado wapo, na sera ya ardhi inasema kuna ardhi ya hifadhi, na katika ardhi ya hifadhi imetafsiriwa mpaka maeneo hayo hatarishi, lakini watu bado wapo.
Mnasubiri mpaka wajae kabisa ndio wahamishwe au nini ni tatizo?
Sasa unapomtoa manake na mpango ule umeshaiva. Na ndio maana sasa hivi tunasema hili ni jiji ambalo ujenzi wake ni lazima ufuate sheria za mipango miji. Hujengi mahali bila kuwa na kibali, bila kuwa na kiwanja kinachotambulika. Lakini kasi yao ni kubwa, watendaji ni wachache. Kwa kila kukicha kunakuwa na shida hiyo.
Kwa serikali imezidiwa hapo.
Haijadiwa, ni watu hawawajibiki kwenye maeneo yao. Umeongelea mwenyewe mwenyekiti wa mtaa kule aliko. Hivi inapojengwa ile nyumba haioni? Anangoja mpaka mtendaji aende akasimamie.
Kuna uzembe kwa watumishi wa serikali baadhi yao.
Licha watumishi wa serikali, wale viongozi wetu wa mitaa wana uzembe mkubwa, kwa sababu ni mchaguliwa, anaona ni shida kuzuia, kesho yake atakwenda kuchaguliwa italeta shida. Kitu ambacho kinafanya miji yetu pia iendelee kuwa mibaya kwa sababu hizo tu. Maana yake kama mimi nishakwambia kwamba usiruhusu mtu kujenga hapa bila kuwa na kibali, bila kuwa na nyaraka zinazomhalalishia eneo lile. Wewe anajenga mpaka nyumba inaisha na wewe mwenyekiti upo ambaye unalala unaamka uko naye.
Sasa ndio tumeelewa. Hebu nisaidie kwa kifupi kidogo lile la fidia. Nisaidie hilo.
La fidia kwanza, huwezi kulipa fidia mtu pasipo kumfanyia uthamini. Unalipa katika vigezo vipi? Lazima afanyiwe uthamini ndio alipwe. Nimeanzia na hapo kwa sababu anasema kuna watu kulipwa fidia bila kufanyiwa uthamini. Lakini utaratibu wa kulipa fidia unapotaka kutoa maeneo, na bahati nzuri sasa hivi tumepitisha sheria namba 7 ya uthamini ambayo tumepitisha tu bunge lililopita lile la utunzi wa sheria. Unapotaka kutoa eneo la mtu ni lazima uwe na uhakika unayo pesa ya kumlipa fidia. Na sasa hivi ilikuwa sio kama ile ya zamani kwamba leo unatoa eneo la mtu alafu anakaa hajui fidia yake anatoa lini.
Kwa sasa hivi wasikilizaji wetu na watazamaji wafahamu kabisa uruhusiwi kutoka mpaka uwe umelipwa fidia kwanza.
Unalipwa fidia, yes, yeah. Lazima uwe umelipwa fidia yako halali.
Nadhani limeeleweka. Nadhani limeeleweka. Kabla sijamaliza, ninaona kuna kama nitoe bonus ya swali moja tu, wakati wangu sio rafiki kabisa.
Labda kabla ya swali, wataalamu hapo kama wananyongeza katika hayo maswali ya jumla yaliyoulizwa.
Kabla eti kuna nyongeza kutoka kwa wataalamu? Hapana, naona wanatikisa vichwa hapana.
Hakuna, okay.
Lakini Kassan ana alafu tumpatie Abubakar Kassan, karibu, tukiwa tunakwenda mwisho.
Swala nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Waziri nadhani na kamishna pamoja na mama kutoka Mipango Miji, nachotaka kusema ni kwamba sijui kama litakuwa swali au tusaidiane kati ya serikali na sisi. Kama nilivyosema, sisi tuna press club 28 sasa Tanzania nzima, na kodi tunalipa sisi ya kila press club, na masharti ya kulipa kodi tumeelekeza vizuri kwamba lazima withholding tax ikatwe. Sasa nataka nikueleze tatizo kubwa ambalo tunalipata. Wananchi wa Tanzania hawataki kulipa hiyo kodi. Tunafikia mahali tunapatanisha nyumba, nyumba inapatanishwa. Tunapofikia sasa kulipa, tunapeleka pesa kamili, halafu tunamwambia katibu mkuu wa Press Club akate ile kodi. Matokeo yake tunanyimwa siku hiyo hiyo, mwenye nyumba anakataa hapo hapo kwamba hataki kabisa sisi tupange kwenye nyumba zao. Sasa hapa pamoja na kwamba tunasema serikali imejieleza, imeweza kutangaza sana, lakini kuna shida. Na maombi yangu sasa kutoka kwenye serikali, tunasaidiana vipi kati ya sisi ambao tuna waandishi wa habari na nyie ambao ndio mna hiyo sera au hiyo sheria, kwa sababu hii sheria inatufaidisha sisi pia. Tunakata kodi, kodi baadaye zinarudi kwetu. Tunasaidianaje ili umma wa Tanzania wafahamu? Lakini la pili, mheshimiwa, kwa kuwa National Housing iko kwako, naomba mimi kama mtendaji mkuu wa UTPC, National Housing za Tanzania nzima kule mikoani watusaidie ofisi, tulipe ofisi kwenu, tukodi kutoka National Housing ili Press Club zipate ofisi kwenye National Housing, serikali ipate kodi kutoka kwetu, na pia tuweze kukata vizuri hizo hela, kwa sababu naamini kabisa National Housing hawezi kukataa withholding tax kukatwa. Kwa hiyo hili ndio ombi langu kwako mheshimiwa.
Haya, kuna swali na ombi kutoka kwa Abubakar Kassan, na ukichukulia maanani Mheshimiwa Naibu Waziri, UTPC makao yake makuu ni Mwanza, ambapo Na wewe ni mwana Mwanza. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ya, labda nianze na la kwanza hilo, tunafanyaje katika kusaidiana. Mimi niseme elimu haina mwisho, lakini vile vile upashanaji habari unasaidia zaidi katika kufikisha ujumbe ambao pengine tunataka watu waufahamu. Sasa tuendelee kutoa elimu, maana sheria zipo, lakini utekelezaji au usimamizi pengine tunaweza tukasema pengine nao hauko vizuri sana katika baadhi ya maeneo. Kwa tukiendelea kuelimishana, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaonyesha dira kwamba tunatakiwa pia na sisi wenyewe tujisimamie kama Watanzania, na kama tukiweza kujisimamia vizuri kwa rasilimali tulizonazo na tukawa watiifu pia katika ulipaji wa kodi, tunaweza kuwa pia nchi ya kutoa misaada badala sisi kupokea misaada, kwa sababu ni nchi ambayo imesheheni kila aina ya rasilimali katika nchi hii. Lakini pia ni nchi ambayo watu wake wengi, asilimia kubwa, hawawajibiki katika kulipa kodi. Sasa tukiweza kutambua umuhimu wa kila Mtanzania kulipa kodi, yaani kila aina ya kodi iliyopo ukawa mtiifu katika ulipaji, tutasonga mbele. Lakini watu hawawezi kuvolunteer kulipa bila kupewa elimu na bila sheria kuwa twist kidogo. Lazima ikufinye kidogo. Manake hapa juzi tu tumeona wakati tunafunga mwaka, watu wamepanga foleni pale na anaamka alfajiri kwenda kupanga foleni kwenda kulipa kodi ya ardhi na kodi ya majengo ambayo alikuwa na muda mzuri wa mwaka mzima kulipa. Lakini kwa nini wamekwenda kubanana siku za mwisho?
Mewafinya kidogo.
Ni kwa sababu matamko yametoka na watu wakaambiwa nini faida ya ile kodi anayokwenda kulipa. Sasa hapo tu tunajifunza kwamba tunahitaji kila siku kuelimishana, tueleweshane nini faida ya wewe kulipa kodi.
Asante.
Yeah.
La UTPC zile clubs.
UTPC ya clubs kupata nani, kupata ofisi, siwezi kulitolea jibu la moja kwa moja, lakini ninachoweza kusema ni kupeleka maombi kama waombaji wengine mapema sasa, ili inapotokea nafasi, kwa sababu nyumba nyingi za National Housing zina watu, nyingine zimechukuliwa na maofisi. Lakini sasa hivi tuna staili moja, ukishindwa kulipa kodi yako ya pango hatukubembelezi, tunakuondoa. Na tukikuondoa manake tunampa, na tuna queue ya waombaji wengi. Lakini sasa kwa sababu wameomba, tunaweza tukasema kwamba tuwape priority kwamba panapotokea space na UTPC wameomba, basi wapewe kipaumbele. Na mimi hili nitasimamia kuzungumza pia na mkurugenzi mkuu na bodi kuiambia waone umuhimu, kwa sababu tunapata faida pia. UTPC wanafanya kazi nzuri ya habari, lakini ni walipaji kodi wazuri. Manake ni kwamba tutapata kodi ya serikali pia kupitia kwenye pango lao. Kwa hiyo hii nayo ni faida. Mimi niseme wekeni maombi katika taratibu, yawemo kwenye queue, lakini priority itatolewa kwenu pale ambapo nafasi inatokea. Au mkiona kuna mahali pana uwazi, na tukianza na bahati nzuri hapa Mwanza nyinyi mna ofisi, tungeweza kusema tuanze na Kilimba hapo, nimwambie sasa hebu hakikisha hao watu wanapata ofisi, lakini tayari ofisi mnayo, unless mnataka kuhama.
Asante, asante, mnaweza mkaanza na Geita.
Geita. Haya, asante.
Naomba ni swala la upendeleo mmoja. Karibu
Naam, asante. Nilikuwa na swali kidogo ndugu naibu waziri. Nilikuwa najaribu kidogo kupitia katika tovuti ya Bunge nikakutana na nyaraka hii kidogo ambapo nitanukuu juu hapa imeandikwa Mheshimiwa Angelina Sylvester Lubala Mabula. Lakini huku mtaani ndugu naibu waziri kumekuwa naweza kusema kama kwikwi kidogo. Wengine wanasema dokta. Sasa tutoe ukakasi katika eneo hile dokta.
Sasa hilo ni swali la uchokozi au nini?
la kumalizia kipindi.
Okay, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa pili 2016 nilipata honorary doctorate ya Public Administration. Kwa hiyo ni dokta kutoka chuo kikuu cha Sierra Leone, wanaita Africa Graduate University. Nimejibu swali lako.
Nadhani Haya, amelifafanua hilo swali lako. Basi kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kushiriki. Mtazamaji na msikilizaji, tunafika mwisho wa kipindi cha Tujadiliane, ambapo leo tulikuwa tumemkaribisha Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angelina Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela, ambao tulikuwa tunajaribu kuangalia kinaga ubaga maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza lilikuwa eneo la nyumba, ardhi, na tukamaliza na maendeleo ya makazi. Katika baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ameyagusia hapa, ambayo yanaweza kuwa na manufaa kwako wewe mtazamaji na msikilizaji, ni kuhusiana kwanza kabisa na ilipofikia maboresho ya sera ya ardhi ya mwaka 1995, ambapo tayari wizara imeshakamilisha kuzunguka takriban maeneo yote yaliyokuwa yamepangwa nchini kwa ajili ya kukusanya maoni ya wadau mbalimbali, kutoa maoni yao juu ya maboresho ya sera ya ardhi ili iendae na kasi ya ukuaji wa miji na vijiji, pamoja na juhudi nyingine ambazo amezitaja Mheshimiwa Naibu Waziri hapa ni kazi ya urasimishaji wa ardhi za baadhi ya maeneo ambayo tayari watu wameshaanza kukaa, na wizara yake imekuwa inafanya kazi ya ziada katika kuhakikisha kwamba inafika huko. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri amegusia swala zima la mabadiliko ya kusajili ardhi nchini Tanzania, ambayo kwa sasa yanaondoka katika mfumo ule wa zamani kwa maana wa analojia, wanakwenda katika mfumo wa dijitali. Nia na madhumuni kwa mujibu wake Naibu Waziri ni kuhakikisha kwamba wanaondoa ile migogoro ama kero zilizopo katika eneo la ardhi. Kuhusiana na masuala ya nyumba, Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumzia kuhusiana na mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba za kisasa chini ya Shirika la Nyumba la Taifa, kuhakikisha kwamba wanapata nyumba za kutosha kwa ajili kwanza ya watumishi wa umma, pia kwa ajili ya mwananchi mmoja mmoja, ambapo waziri akiwa amefuatana na wataalamu wake katika kipindi hiki cha Tujadiliane ameeleza kuwa katika ndani ya miaka 10 wanapanga kuwa na nyumba za kutosha kwa ajili ya watumishi pamoja na wananchi. Kikubwa ni kuomba kwa maana ya kupeleka maombi ya ununuzi wa nyumba hizo katika mamlaka husika, kwa maana ya Shirika la Nyumba la Taifa. Juu ya mipango yetu kama nchi kuhusiana na mipango miji, waziri amezungumzia uwepo wa mpango kabambe wa kuhakikisha kwanza eneo lote nchini Tanzania linapimwa katika mfumo wa kidijitali, lakini pia kusajili watu wote ambao wana ardhi. Lakini yote haya yatakuja kuhitimishwa na maboresho ama mapitio upya ya sera ya ardhi ya mwaka 1995. Shukrani za pekee kwa UTPC kwa maana ya muungano wa klabu za waandishi wa habari nchini Tanzania ambao wanashirikiana na vituo vya redio vilivyoko mkoani Mwanza kwa kurekodi na kurusha matangazo haya kupitia vituo vya redio vyote ambavyo vimeyachukua matangazo haya. Lakini kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kushiriki. Usituchoke, siku nyingine tukikuita.
Asante, niko tayari kuja
Nadhani tutakuja tukuite sasa katika masuala ya kijimbo siku nyingine.
na nasubiri sana hiyo siku.
Asante sana. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki, kwa maana ya watangazaji kutoka vituo vya redio, naitwa Doto Emmanuel Bulendu. Mpaka siku nyingine, asante na kwa heri.